Karibu sana katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Kama nakumbuka vizuri, katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Edgar alikuwa anaendelea kutoa huduma ya kwanza kwa yule mama mwenye nyumba na alianza kumpaka mafuta ya kutuliza maumivu kwenye mguu wake, lakini alipomaliza mama mwenye nyumba alimtaka aanze kumpaka na kwenye mapaja yake. Ndipo Edgar alipoanza kumpaka kwenye paja hilo ambalo alisingizia kwamba ndiko alikojigonga sana. Baada yule mama akaendelea kuifunua ile kanga yake moja na kusababisha mpaka chupi yake ianze kuonekana. Lakini mwishoni kabisa baada yule mama kuzidiwa alimuuliza Edgar kwamba una mwanamke? Hatukujua Edgar aliweza kujibu nini. Lakini pia Sofia alikuwa amempigia simu akiahidiana kwamba wakutane kesho yake. Sijui alitaka kumueleza nini. Hayo na mengine mengi. Ungana nami katika sehemu ya tatu, nitakujuza mengi. Kumbuka mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na unampata kupitia 0717 924 403. Msimuliaji wako ni mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Unatupata kupitia 0677 062 012. Na kukumbusha tu ya kwamba simulizi itapatikana bure kabisa ndani ya SmixApp. Na kama bado huja download SmixApp, asifanye hivyo sasa hivi ili uendelee kuburudika na simulizi hii mwanzo mpaka mwisho bure kabisa bila kulipia chochote. Basi endelea nami katika sehemu ya tatu. Swali hilo lilimshtua sana Edgar ambaye licha ya kufanya huduma ya utabibu lakini alikuwa na hali mbaya sana. Hapana, sina mwanamke, alijibu kwa akiendelea na kazi yake, na safari hii alikuwa anatembeza mikono karibu kabisa na kitumbua ambacho alikuwa anakitazama uso kwa uso japo kwenye chupi, lakini tokea amezaliwa. Mara ya mwisho kuwa na mwanamke ni lini? Aliuliza Susan huku akiendelea kujilegeza. Sijawahi kuwa naye. Jibu hilo ambalo Susan hakulitegemea, lakini kwake ilikuwa ni rahisi kuamini kwa sababu historia ya seminari ambayo ametoka kusimuliwa muda mfupi uliopita. Ina maana toka uzaliwe? Aliuliza kwa mshangao Susan, na kwa sasa walikuwa wanaongea sauti ya chini. Hapo Edgar alitikia kwa kichwa juu chini na kimya kidogo, kisha kwa sauti ya chini iliyomfanya Edgar amtazame mama ya nyumba akiwa haamini alichokisikia, lakini alishuhudia tabasamu lililokuwa limepambwa kwa macho legevu yenye kuona aibu ya kike. Susan akarudia swali lake. Ukipata utaweza kweli? Kiukweli swali hilo Edgar alishindwa kujibu kwa mdomo zaidi, aliitikia kwa kichwa akitazama pembeni. Kitendo kile kilisababisha mkono wake ukose adabu na kugusa kitumbua cha mama mwenye nyumba, kitendo kilichousisimua zaidi mwili wa Susan mpaka Edgar anarudisha macho. Alikuwa ameshachezea kidogo kile kitumbua, na kabla hajashtuka na kutoa mkono haraka na kujiandaa kuomba msamaha, akashangaa. Ngoja nivue, huoni nazidi kuchafuka? Hapo alishuhudia mama mwenye nyumba wake akiinuka na kuvua ile chupi ambayo ilionekana kuloa na uteute kama wa mlenda ama wa yai bichi. Kisha akiwa na kanga tu akajilaza tena kwenye kochi, na hapo Edgar akajua anatakiwa afanye kazi, na ili afanye kazi yake kwa kweli lazima afuate utaratibu mzima wa zoezi kama alivyoshuhudia kwenye video ya ngono chuoni. Hapo Susan akiwa anajua huyu kijana hakuwa anajua lolote lihusulo mapenzi, akajua yeye ndiye mwenye jukumu la kumuongoza Edgar. Akamshika bukta na kuishusha chini moja kwa moja. Alikutana na bakora ya haja mpaka akahisi kitu kama shoti ikitembea kutoka kwenye kitumbua hadi kifuani. Susan alikamata dudu na kuichezea kidogo kabla hajashuhudia Edgar akipitisha kiganja cha mkono wake juu ya kitumbua chake, na kabla hajasikia kidole cha kati cha kijana kikianza kuchezea kikunde chake taratibu taratibu, huku mkono mwingine ukihamia kifuani na ukamata titi la kushoto la mama mwenye nyumba ambalo bado lilikuwa ndani ya kanga moja. Hapo Edgar alishuhudia mama nyumba akifungua ile kanga na kuiacha ikiangukia pembeni na kuacha kifua wazi huku akitanua miguu yake na kuikunja kwa juu. Akaruhusu kitumbua kuonekana wazi kabisa, na hapo Susan hakukumbuka tena kama kuna kuchezea dudu. Alikuwa amefumba macho akisikilizia utamu. Edgar baada ya kuona titi kubwa la mama mwenye nyumba wake na chuchu zilizokuwa zimechongoka, akakashika kale kachuchu akakapekecha kidogo, huku bado mkono mmoja ukiendelea kuchezea lage bichi la mwenye huku bado mkono mmoja ukiendelea kuchezea lage bichi la mwenyeji wake. Alitumia mkono wa kushoto kupekecha chuchu huku akishuhudia Susan akijinyonga nyonga kama nyoka aliyemwagiwa mafuta ya taa. Maana Susan alipata utamu ambao alikiri kuwa hakuwahi kuota kama ipo siku ataupata. Alizidi kuchanganyikiwa alipohisi joto tamu la midomo ya Edgar.
mara ilipotumbukiza chuchu zake mdomoni. Ah. Ukelele uliochomoka kwa Susan bila kutegemea, na hapo Edgar aliendelea kunyonya chuchu za Susan huku mkono wake bado kwenye kitumbua cha mama mwenye nyumba na kidole kikifanya kazi pale pale kwenye kikundi cha Susan, na bila kupenda alijikuta akikata viuno taratibu akienda na biti ya dole kwenye kikunde, ambapo kwa msaada wa utelezi wa ule uteute uliokuwa umetapakaa kwenye kitumbua utazani bakuli la mrenda, kidole kiliteleza vyema kabisa. Mpaka Edgar aliposhuhudia Susan akikakamaa kama anaumwa degedege huku akimshika tisheti maeneo ya kifuani na kumvutia kwake akiwa bado hajaelewa kifuatacho. Hapo Susan alitanua zaidi miguu yake na kukamata dudu ya Edgar ambayo nayo ilishavuja machozi mepesi kama ya kwenye kitumbua cha Susan. Kisha akamvutia kwa nguvu mpaka Edgar akamlalia juu ya Susan, na hapo kwa mkono wa Susan akalengesha dudu kwenye mlango wa kitumbua chake na kujipandisha juu kiuno chake huku Edgar akishuka chini. Hapo Susan alisikia dudu ikiingia kiukweli ukweli. Oh, asante. Basi haya wakubwa bwana tuiachie hapo. Tuje upande huu. Ilikuwa saa 4 usiku, mzee Mashaka akiwa full dose akiendelea kupata vitu vyake taratibu. Pembeni binti wa jana naye akipata vitu. Waliendelea kufanyana michezo ya kimahaba, lakini sasa walifika mbali kidogo. Maana binti yule alifungua zipu ya mzee Mashaka na kuingiza mkono ndani ya boksa, kisha akaibuka na dudu ambayo ilikuwa imesimama. Hakuchelewa akaichezea kidogo, kisha akadumbukiza kichwa cha mdudu mdomoni mwake, na kabla ya kuitoa na kuilamba kwa ulimi peke yake, kisha akaidumbukiza dudu yote na kuanza kufanya kama anapiga mswaki. Hapo mzee Mashaka aliweka bia mezani, akashika kichwa cha binti wa jana na kuanza kumsaidia kukandamiza na kulegeza mkono. Zoezi lile liliendelea kwa dakika 2 kabla yule binti hajapandisha gauni chake na kuisogeza pembeni nguo yake ya ndani, kisha akatemea mate kwenye kiganja chake cha mkono na kupakaza kwenye kitumbua chake. Alafu akajisogeza kwa mzee Mashaka na kuikamata dudu na kuichezea kidogo, kisha akailengesha kwenye kitumbua na kuikalia kama amepakatwa baada ya kukosa kiti. Hapo shughuli ya juu chini ikaanza. Haikuchukua dakika moja, mzee Mashaka akawapata mashabiki, na hapo wakachukua tishu waliokuwa wameletewa kwa ajili ya vinywaji na kujifutia, kisha wakaendelea na vinywaji, huku mzee Mashaka akitoa ahadi nyingi sana kwa binti yule. Sofia akiwa nyumbani kwake Mbezi kwa Msuguli amekaa sebuleni akinywa pombe, maana baada ya kutoka Furudozi na kumfumania babake na kugundua mambo ya Fredi, alipitia kwenye grocery ya jirani yao na kununua bia 5, akaingia nazo kwake, na wakati anakunywa alikuwa anawaza mambo mengi sana. Aliwaza jinsi mwenzie Susan ambavyo hapendi kujihusisha na mapenzi, hata kama anajihusisha lakini hayamtesi hivyo. Ngoja kesho niende kwake nikamsimulie vizuri aliyotokea. Aliwaza hayo ni baada ya kuwa alimpigia simu Susan na kumsimulia juu ya mambo yaliyokuwa amemkuta kuhusu baba yake na kuhusu mpenzi wake Fredi. Alikunywa pombe mpaka saa 6 usiku alipopitiwa na usingizi na kujibwaga kitandani. Nancy naye alikuwa chumbani kwa kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anamiliki saluni pale Kibamba CCM, anaitwa Elisha. Na sasa alikuwa anajiandaa kuondoka kuelekea kwenye chumba walichopanga katika nyumba moja na wanafunzi wenzake. Alivaa nguo zake na ni baada ya kuwa ameshatoka kuchezea dudu, na alipovaa alitoka zake na kuelekea kwake. Njiani aliwaza juu ya yule mwanafunzi mpole ambaye alikuwa ni mgeni na alionyesha kutokuwa na uwezo kifedha, na ndio maana akaamua aendelee kujimwaga na kinyozi ambaye hakosi fedha ya chips, yai na soda. Lakini alikiri moyoni mwake kwamba yule kijana ana vitu fulani hivi vinavyomvutia, hasa mwili wake ambao ulionyesha kuwa ni mtu wa mazoezi, alafu anaonekana anaweza mambo ya kitandani. Pia siku ile anaangalia video ya ngono, aliona dudu ya kijana yule ilivyokuwa imetuna kwenye suruali yake na kujichola vyema. Sio yule kibamia chake. Alionyesha dharau Nancy wakati anafungua mlango wa chumba chake na kuingia ndani. Tukirudi kwa Susan aliyekuwa bado amejilaza kwenye kochi kubwa mtupu kama alivyozaliwa Hoi bin Taban. Kitumbua chake kilikuwa kimetapakaa maziwa ya ngamia na Edgar alikuwa anamalizia kuvaa bukta yake. Mimi naenda, aliaga Edgar, ambapo Susan aliinua shingo yake na kumtazama usoni. Hata macho yake yaliyolegea yalipogongana na macho ya Edgar alitabasamu.
na kuitika kwa kichwa, wakimalizia kwa kucheka kicheko cha kivivu. Hapo Edgar aliuendea mlango na kufungua, kisha akatoka nje na kufunga mlango akimwacha Susan akiwa amejilaza juu ya kochi, ambapo alilala hapo kwa muda dakika 5, kisha akajizoazoa na kwenda chumbani kwake, ambapo aliingia bafuni na kuoga kabla hajajitupa kitandani. Kwanza alisimama kwenye kioo chake kikubwa kwenye meza yake ya vipodozi, akajitazama kuanzia juu mpaka chini. Hatimaye leo nimeliwa, maana Hapo Susan aliwaza mengi, ikiwa ni pamoja na muda waliotumia kutafuna tunda, pia utamu alioupata muda wote akijisikia kama mkojo kumtoka. Aliwaza sana hata akiwa kitandani na mpaka alipopitiwa na usingizi. Edgar yeye hakuchelewa kupitia na usingizi, tena usingizi mzito. Alilala mpaka aliposhtuliwa na sauti ya mlio wa simu ukiashiria kwamba kuna message. Akachukua simu na kutazama simu yake. Ilikuwa ni saa 3 asubuhi na kulikuwa kuna message 3, zote zimetoka kwa Susan. Ya kwanza, Eddie, njoo upate supu. Ya pili, mbona kimya? Ya tatu, vipi umechukia kuhusu jana tulichokifanya? Edgar alikurupuka na kuingia bafuni kuoga na kupiga mswaki. Huko nako Susan alikuwa amevalia kigauni chepesi sana kile anachokitumia kulalia, na alikuwa juu ya kochi sebleni akiwa ameshikilia simu yake mezani. Palionekana kuna hotpot kubwa la supu na jingine la chapati. Macho kwenye simu akitarajia message muda wote kutoka kwa Edgar, lakini wapi. Akaanza kukata tamaa huku maswali mengi yakimsumbua kichwani mwake. Au mimi sio mtamu? Maana nasikiaga watu wakisema kwamba yule mtamu, yule sijui nini, au mara alisikia hodi mlango ukigongwa, alikurupuka na kwenda kufungua mlango. Naam, macho kwa macho na Sofia Mashaka. Oh, karibu Mai. Ndo hata message kweli? Aliongea Susan wakiingia ndani na kukaa kwenye makochi. Mpaka message wakati najua wewe ni wa nyumbani tu. Walitaniana na kucheka kidogo. Hivi huko kwenu usalama upo kweli? Maana naona umeacha gari nje ya gate kabisa. Aliuliza Sofia, na Susan akamhakikishia kwamba usalama ni 100%, lakini mawazo ya Susan yalikuwa kwa Edgar. Kuna nini? Mbona hajibu SMS zake? Vipi tena? Mbona supu nyingi sana? Una mgeni? Aliuliza Sofia, na muda huo mlango ukagongwa, wakatazamana, na wakati Susan anajishauri akafungue au la, maana uwepo wa Sofia hapa kwake na ugeni wa Edgar ungeleta maswali mengi sana kutoka kwa Sofia. Ilisikika hodi kwa mara ya pili, hapo Sofia akaitikia, karibu. Mwitikio uliofuata ni kufunguliwa kwa mlango na macho yake akashuhudia kijana mrefu mwenye kifua cha mazoezi aliyevalia t-shirt ya kubana na kaptula ya kaki yenye mifuko ya pembeni kama nguo za jeshi, yani Timberland, akiwa mwenye sura ya mshangao kama hakutegemea kumkuta pale sebleni. Haya sasa, Susan ndo huyo kaja. Na vipi kuhusu Sofia, atatambulishwaje mgeni huyu? Na vipi kuhusu Susan, atachukuliaje fumanizi la mzee Mashaka? Na itakuwaje Nancy atamsogelea tena Edgar? Nadhani hayo ni maswali ambayo bado unahitaji kuyajua. Embu punguza pressure kwa sababu ndo kwanza tupo katika sehemu ya tatu, yani ndo kwanza tunaianza. Nitakujuza mengi. Na kumbuka kwamba simulizi utakuwa unaipata kupitia Smix pekee, SmixApp. Kuhakikisha kwamba wakati wote SmixApp ipo ndani ya simu yako, na tembelea kila siku kuweza kupata mwendelezo wa simulizi nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Ndio kwanza tunaianza, kwa sababu kumbuka kuna valangati linakuja kutokea hapa. Nancy akija kujua uhusiano wa Susan na baba yake, lakini pia kama atajua uhusiano wa Susan na huyu kijana, na vipi Susan atakapojua uhusiano wa nani baba yake na wale mahawala kule ba, yani ni fulu mkanganyiko. Kwa hiyo kisa ndo kwanza kinaanza. Kwa hiyo tuliza munkali, twende pamoja. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu, tunaendelea kidogo. Oh, karibu, aliongea Sofia. Asante, asante sana, aliitikia Edgar kwa sauti ya kitetemeshi huku macho anamtazama Susan. Karibu Edgar, umelala sana leo, nilizani umeshaenda chuo, aliongea Susan baada ya kugundua kwa nini Edgar anamtazama, alimaanisha aseme kitu. Karibu kwenye meza kubwa, ule uwai chuo, aliongea Susan naye akiinuka na kumwonyesha ishara Sofia kuwa akaribia kwenye supu. Asante mama. Muda wote Sofia alikuwa amekodoa macho kwa Edgar, kitendo kilichomshtua sana Susan, akajikoza kidogo. Sofia, huyu ni Edgar, ni mpangaji wangu, ni mwanafunzi wa chuo cha habari hapo juu, na huwa ananipa kampani hapa nyumbani. Utambulisho huo ulimgutua kidogo Sofia na kumrudisha katika hali ya kawaida. Eddie, huyu ni Sofia, ni rafiki yangu toka tukiwa chuo. Anafanya kazi TANESCO Ubungo. Ofisi zao zipo Mbezi. Nimefurahi kufahamu Edgar. Karibu kwangu. Suzi, mlete siku moja basi aje kutembea, Aliongea Sofia akionyesha wazi kuvutiwa na kijana huyu mbele yake. Asante sana, Edgar alijibu kwa sauti ya upole ukiaibu fulani vikimtawala. Kiukweli hakuweza kukaa pale kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza kunywa supu aliaga kuwa anaenda chuo kujisomea, na Susan hakuwa na swali lolote, akamruhusu haraka sana. Na Edgar akamwaga Sophie ambaye anamsisitiza sana kuja kumtembelea kwake. Mzee Mashaka alikuwa bado amelala usingizi mzito, na hii ni kutokana na mipombe ya jana usiku, ambapo saa 8 usiku alirudi nyumbani na kujitupa kitandani akiwa na nguo zake na viatu, ila mke wake aliinuka na kuanza kumvua viatu, akafuata shati, suruali kisha boksa. Lakini wakati anamvua boksa kuna kitu akakiona. Asubuhi ya saa 4 mke wake au Mama Sophie alimwandalia supu mezani ili akamwamsha akaoke kisha anywe supu. Hapo Mama Sophie alimwamsha mume wake kwa sauti ya upendo mkubwa na alimwambia, pole kwa uchovu mume wangu, nenda ukaoge kwanza uondoe uchovu ili upate supu ili upate nguvu. Hapo kama aliyekurupushwa kitandani, mzee Mashaka bila kuongea kitu chochote kwa mke wake alielekea bafuni akimwacha mke wake anamshangaa, huku mawazo mengi yakimjia kichwani mwake juu ya mume wake. Ni mwezi wa 7 sasa hajapata dudu na anavumilia, na sekunde chache maji yalisikika kama mvua yakimwagika. Mama Sophie alikosa nguvu ya kusimama kwa vituko vya mume wake, akakaa kwenye kitanda na kuendelea kutafakari. Ni mwezi wa 7 sasa hajapata dudu wala kuonyeshwa dalili za kupata dudu. Kweli mazoea mabaya, yani licha ya uzuri wa sura ya huyu mama aliyejaliwa umbo namba 8 lililomchanganya kila mwanaume wa rika lake na wa chini yake kidogo, ukiachilia vijana wachache wanaopenda mijimama kama hawa, kiasi cha kupata usumbufu mwingi sana kutoka kwa wanaume wa rika lake na wachache wa chini yake. Eti cha ajabu mume wake hana hata hamu na yeye, yani miezi 7 yote na yeye anavumilia tu. Kibaya leo usiku mume wake aliporudi, wakati anamvua nguo, aliona kitu kilichomshangaza kwenye dudu ya mumewe. Aliona vitu vimegandia gandia. Ni baada ya kuangalia vizuri aligundua ni vipande vya tishu. Akajaribu kunusa ile tishu ya mume wake, kiukweli alikutana na harufu ya kitumbua. Na leo asubuhi hakutaka kuonyesha wazi machungu alionayo moyoni, lakini aliona mume wake wala hakumjali. Huko bafuni mzee Mashaka alitumia dakika zisizozidi 7 akatoka. Vipi waifu, mbona kama una mawazo mengi sana? Au kwa sababu nilichelewa jana kurudi usiku? Aliongea mzee Mashaka akionyesha uchangamfu wa siku zote na kumfanya mke wake atabasamu kidogo, maana amani ya moyoni mwake ilirejea. Ah, wapi, nakumbuka tu mwanangu Tony, yani tokea ameenda huko Mtwara hataki hata kurudi tumuone. Alidanganya Mama Sophie, maana mtoto wao kiume Tony kaka yake na Sophie alikuwa ameajiliwa na kampuni moja ya kununua korosho huko Mtwara. Oh, waifu bwana, wewe ukiona tu mtu upo kimya basi ujue kafanikiwa huyo, alisema mzee Mashaka huku akivaa bukta yake tayari kwenda kunywa supu. Aliongozana na mke wake mpaka sebleni akiwa na simu yake mkononi. Mume wangu, leo nimetamani kutoka, aliongea mke wa mzee Mashaka wakati Mashaka akikaa kwenye kiti na kuanza kuifakamia supu. Kwani mke wangu kuna siku nimekukatalia kutoka? Aliuliza mzee Mashaka akionyesha mshangao. Sio hivyo bwana, aliongea mama Sophie kwa sauti ya kudeka fulani hivi, huku akimwegemea mume wake kwenye mabega akiwaza labda mume wake ataelewa somo kuwa alikuwa anamaanisha kwamba anataka nini. Ila aliuliza mzee Mashaka akiwa anazuga kuwa hajaelewa somo, maana alijua mke wake anataka watoke wote na ndio ujanja wake hasa anapohitaji kufanya mapenzi. Huwa anapenda kunywa waini nyekundu. Hasa mzee Mashaka alipenda arudi kwa yule binti akanyonywe dudu, maana alinogewa na kale mchezo. Nataka nitoke tukapate bia kidogo, nimechoka kunywa nyumbani. Hapo mzee Mashaka alikuwa ameshapata jibu kwa mke wake. Oh, kumbe. Hebu sikia, mpigie Sofia akupe kampani, maana mimi nina miadi na jamaa mmoja hivi kutoka Arusha kuanzia saa 9 mchana. Hapo mzee Mashaka akaona mke wake akiingiwa na unyonge fulani hivi. Usiwe hivyo mama, jioni si tutakutana. Mzee Mashaka alijikuta akiachia zinga la tabasamu. Kwa kauli hiyo mama Sophie akapata jibu sahihi kwa mume wake ameshaelewa somo. Wewe kijana, mbona mzuri hivi? Kauli hiyo ya Sofia iliushitua moyo wa Susan na kujikuta hali fulani hivi ya tahadhari ikigonga kichwani mwake, na hakuwa na jibu zaidi ya kuishia kucheka tu. Au ni mtu wako nini? Aliuliza tena Sofia. Hapana bwana, mtu mwenyewe ni mgeni tu hapa, hata wiki hajamaliza. Nianze tu, alijibu Susan akijaribu kuepesha macho yake yasikutane na ya Sofia, Maana alikuwa akikumbana na picha ya tukio la jana usiku mara kwa mara. Hapo alitamani usiku uingie ajivutie kijana wake ili ampatie dudu kisawasawa. Ah, ile kijana mzuri sana. Sema anaonekana bado mdogo, ule urefu wake bure tu. Aliendelea kusifia Sofia. Hebu tuache hayo, nipe stori za jana. Susan alibadili topic maana aliona kiwivu fulani hivi kinamnyemelea. Wakati huo simu ya Sofia ikaita na alipoangalia alikuwa ni mama yake, akaipokea na kumwamkia mama yake. Shikamoo mama. Kisha akakaa kimya kusikiliza upande wa pili, kisha akasikika akiitikia kwa kukubali. Ndiyo mama. Hakuna shida. Ndiyo, sasa hivi nipo nyumbani kwa Susan. Ndiyo, nitamwambia. Haya mama. Poa, baadaye. Kisha akakata simu akionyesha tabasamu usoni mwake. Leo mama nataka tumpe kampani. Anataka atoke kidogo mchana. Sofia alimwambia Susan. Na nani? Na mimi? Aliuliza Susan. Ndiyo, si ameniambia nikwambie ukanywe waini yako na unavyoipenda, sijui nani alikufundisha. Wote walicheka kwa pamoja na ndipo Sofia alipoanza kumsimulia matukio yote mawili ya jana pale Furdoz. Wakati mama Sofia anapiga simu kwa mwanae Sofia na kulitaja jina la Susan, alipoulizwa yupo wapi, ndipo mzee Mashaka alipogundua kuwa kuna mtu anaitwa Susan. Akamshauri na mke wake amwalike Susan akiamini hakutakuwa na usumbufu wowote pindi atakapokuwa na binti wa jana akichezewa dudu. Vipi, wamekubali? Aliuliza mzee Mashaka kwa shauku. Susan hawezi kukataa, watakuja mchana. Mida hiyo Edgar alikuwa darasani akijisomea. Kiukweli macho yake yalitazama maandishi lakini hakuelewa anachokisoma. Maana muda wote ilimjia picha ya mchezo mzuri wa jana usiku. Mara kwa mara alijikuta akijichekea peke yake, hasa akikumbuka jinsi Susan alivyokuwa analalamika, na wakati yeye alijifanya anajua ule mchezo vizuri. Alipitisha masaa mawili pale mpaka 6, na alipostuliwa na simu yake alipoangalia ilikuwa ni namba ngeni. Akabonyeza kipokeleo lakini simu ikakatika. Hapo akajaribu kuipiga ile namba. Salio lako halitoshi kupiga simu hii, tafadhali ongeza salio au. Hakusubiri sauti ifike mwisho, akainuka haraka na kutoka nje, akaangalia maduka yaliyotazamana na chuo yakitenganishwa na barabara ya vumbi. Akavuka barabara na kuelekea duka moja kati ya maduka mengi yaliyopo mahala pale. Una vocha? Alimuuliza muuza duka. Nimeishiwa isee, hebu jaribu duka hapo mbele karibu na saluni. Alielezwa duka jingine na Nancy alikuwa amekaa saluni nje kwenye benchi akiwa na wenzake wawili. Ni baada ya kutoka darasani akaamua mpitie mpenzi wake ambaye wameanzisha urafiki jana jioni, Elisha kinyozi, ili amwezeshe pesa ya kwenda kupata lunch, yani chakula cha mchana. Elisha alikuwa bado anazichanga maana lazima atimize hesabu ya bosi, hela ya umeme ndio apate fedha ya kula yeye na pengine kumpatia mpenzi wake Nancy. Na ndipo basi alipomwona Edgar akitoka darasani mbio mbio akija madukani. Alikuwa amevalia t-shirt ya kijivu iliyomkaa vyema na pensi ya kadeti yenye mifuko pembeni na raba nyeupe za simple. Akamwona akiingia duka la kwanza na kutoka, kisha kuanza kuja kule walipokuwa wao. Nancy alijifanya kama hajamuona kijana yule, japo wenzake walikuwa wanamwangalia kwa macho ya mshangao, maana alikuwa ni mgeni machoni mwao. Nancy alishusha presha baada ya kumwona Edgar akisimama kwenye dirisha la duka la jirani kabla hajawafikia. Hakuishia hapo, akamwona Edgar akiingiza mkono kwenye mfuko wa nyuma pensi yake na kuibuka na kizigo cha noti za 10,000 10,000 na kuchomoa moja, kisha akazirudisha nyingine kwenye mfuko ule ule wa nyuma. Unaona bana, mambo ndo kama hivyo. Huku ile moja akimpa muuza duka. Nancy ambaye alikuwa akimuona Edgar kuwa ni kijana mnyonge asiye na uwezo wa kifedha, alibaki amekodoa macho akimtazama Edgar sambamba na wenzake wakishuhudia Edgar akipokea vocha 1000 na kisha akaikwangua na kuanza kuingiza bila kumwangalia muuza duka aliyekuwa anampatia chenji yake. Na alipomaliza akaonekana kubonyeza namba fulani hivi, kisha akaweka simu sikioni huku akiondoka. We kaka, chenji yako! Hapo Edgar aligeuka na kupokea chenji na kuendelea na safari yake na simu sikioni, bila kujua kuwa Nancy yuko pale na anamuona. Simu iliita na ikapokelewa. Halo, nani mwenzangu? Ilisikika sauti yenye lafudhi ya kingoni, kujua licha mpigaji kutoifahamu hii namba, lakini inawezekana kuna mtu wake wa karibu alitumia simu hiyo. Mimi ni Edgar, Edgar Haule, ulinibipu kwa namba hii. Alijitambulisha kiufasaha kabisa. Oh, mtoto wa mzee Haule. Alikuwa hapa sasa hivi, tulikuwa tunatoka kanisani. Nikikutana naye baadaye kwenye ulanzi basi nitamwambia kubipu tena. Haya baba, wasalimie wote. Edgar alikata simu na kuwaza kidogo. Kweli haya maisha magumu, nimesahau mpaka kwenda kanisani. Alijikuta akicheka kisha akatazama simu yake kwa lengo la kutazama saa. Akaona ilikuwa ni saa 6:30 na wakati huo simu ilionyesha maandishi yaliyokuwa yanamaanisha kuwa betri yake imekwisha.
Akakumbuka ni siku ya pili leo hakuchaji simu, akaiweka mfukoni, kisha huyo akaelekea sehemu ambayo alizani anaweza kwenda kupata chakula cha mchana, kisha aelekee nyumbani, maana aliona kwamba kwa ugeni ule wa Susan asingeweza kula pale. Wakati huo Susan alikuwa anamalizia kujilemba baada ya kuwa ameshaoga amevaa tayari kwenda kwenye mwaliko wa Mama Sofia, ila kuna kitu kilikuwa kinamshawishi kukifanya, ni kuhusu Edgar. Amshitue waende wote ili wakati wa kurudi wawe wawili, maana hatokwenda na gari lake, hivyo atalazimika kuchukua taksi na atahitaji ulinzi wa kijana huyu ambaye wameshaonjeshana dudu. Akaamua kuchukua simu yake na kuelekea sebuleni. Eti Sophie, unaje nikienda na Edgar kwa ajili ya kunipa kampani wakati wa kurudi? Ni jambo ambalo halikupingwa kabisa na Sofia, lakini kiukweli Susan hakuwa na lengo la kampani zaidi ya wivu. Hata muda ambao Edgar alikuwa yupo chuoni, yeye aliona kama kuna mwanamke huko atakuwa anachezea dudu, na hapo akaona mpaka kufikia jioni atakuwa amekonda kwa mawazo. Na Susan alipiga simu akasikia ikiita kidogo, kisha ikakata bila kupokelewa. Alijitahidi kujizuia asionyeshe kuchanganyikiwa, lakini kiukweli mapigo ya moyo ya Susan yalienda mbio sana, akizani kuwa Edgar amemkatia simu kwa makusudi. Akajaribu kupiga tena, simu haikupatikana. Sofia, naona huyu tutampitia chuoni, alisema Susan akiwa anarudi chumbani kwake na kuchukua mkoba wake, kisha hao wakatoka nje kuingia kwenye gari ya Sofia. Wakati huo huo, bahati nzuri kwa Nancy akamwona Elisha anatoka nje ya saluni akiwa amefumbata mkono, akiushika mkono wa Nancy na kuweka mkono wake aliokuwa ameufumbata juu ya ganchi ya Nancy na kuweka fedha, lakini haikujulikana ni kiasi gani, maana ilikuwa imeviligwa na kufichwa. Hapo Nancy alipokea vile vile kama alivyopewa na wakainuka na kuondoka huku akishukuru. Nancy akiwa na wenzake walielekea upande ambapo kuna baa kubwa ambayo wanafunzi wengi hupenda kukaa wakipata chakula. Hata jana jioni Nancy alikuwa pale na Elisha. Mbele yao walimuona Edgar akiwa anaongea na simu, kisha wakamwona akimaliza na kuweka mfukoni. Alafu wakamwona naye akielekea kule wanakoelekea wao, na pia wakamwona akiingia pale walipokusudia kuingia. Nancy akajiamini kuwa inawezekana Edgar akamshobokea kwa sababu yuko peke yake, hakuwa na mwanaume kama ilivyokuwa jana. Walipoingia pale ndani ya baa kubwa ambapo ilikuwa iko pembeni ya barabara, wakamwona Edgar akiwa amekaa kwenye meza upande wa nje chini ya mwamvuli akitoa oda kwa mhudumu, na wao wakakaa meza ya jirani wakijifanya kuongea na kucheka kama hawakuwa na wasiwasi wowote wala kumjali Edgar. Na dakika chache mhudumu aliwafuata na kuwasikiliza, na hapo kila mtu aliagiza kutokana na mfuko wake. Kiukweli hakuna aliyeagiza zaidi ya chips na mayai mawili na soda ya 500, yani kale kadogo, maana hawakuwa na fedha ya kutosha. Hata Nancy kumbe alikuwa amepewa 2500 tu, hakuwa na ujanja zaidi ya chips mayai. Na wakati huo wakishuhudia mezani kwa Edgar ukishushwa mtray uliokuwa umefurika ndizi za kukaanga na nyama kubwa ya ng'ombe ya kuchoma ikifuka moshi kuashiria ilikuwa inatoka jikoni. Na dakika chache hata kabla hajaanza kula walishuhudia akiletewa soda baridi, kisha akanawa na kuanza kula chakula alichokuwa ameletewa, huku vicheko vikisimama na wote wakabaki wakikodoa macho kwa Edgar. Wakati wanaendelea kumshangaa Edgar, mara wakaona gari aina ya Toyota ST ikipita na kukata kona kuelekea upande wa chuo, lakini ghafla gari hilo likasimama, kisha mlango mmoja ukafunguliwa na akashuka mwanadada wa maana mwenye umbo la ajabu kiasi cha kuwachanganya hata watu waliomuona. Tena wale waliokosa uvumilivu walipiga miluzi, na ndipo Edgar aliposhtuka na kutazama watu wanachokishangaa. Macho yake yalishuhudia zinga la toto likija upande wake. Ilimchukua sekunde kama 5 kumtambua kuwa ni mama mwenye nyumba wake, akiwa ameachia tabasamu laini midomoni mwake. Susan alifurahi sana kumwona Edgar pale. Kwanza hakuhangaika kumpata, pili alimkuta akiwa peke yake, maana alizani amemkatia simu kwa sababu yupo na mwanamke mwingine. Mbona umezima simu? Ilikuwa ni sauti ya chini kama kunong'ona hivi, huku akiegemea meza ya Edgar, huku harufu ya mafuta mazuri ikimfikia Edgar. Hapana mama, mbona? Aliongea Edgar akihangaika kuingiza mkono wa kushoto kwenye mfuko wa kulia wa pensi lake na kuitoa simu, na hapo akina Nancy wakiendelea kushangaa tukio lile, wakishuhudia yule mdada mrembo akiingiza mkono kwenye mfuko wa kaptula Edgar na kushuhudia akitoa simu ile, kisha akaitazama na kujaribu kuiwasha, lakini ilikuwa imezima, lakini alipoiwasha tu ikazima tena. Kumbe haina chaji.
Aliongea yule mdada, kisha akachukua ndizi moja na kumega kidogo, akashushia na soda iliyokuwa mezani. Kisha wakina Nancy wakashuhudia wakiongea mawili matatu, alafu akaona Edgar akiinuka na kunawa, kisha huyo akaongoza na yule dada na kuingia kwenye gari na kuondoka akiwa ameacha nyama na ndizi nyingi mezani, huku soda hata nusu haijafika. Kiukweli Nancy alijiona hakuwa na bahati kabisa, hasa alipokumbuka maneno aliyoyaongea jana usiku pale pale ba. Akakodoa macho akiangalia gari likigeuka na kuikamata barabara kuu ya kuelekea Mbezi. Hapo sasa wadau, mambo yanazidi kuwa magumu kwa Nancy, huku mama mwenye nyumba akitamani kuwa jirani na Edgar kila wakati. Sasa fanya hivi, unadhani nini kitakachotokea Sofia atakapogundua kwamba Edgar ana mahusiano na Susan wakati Susan ana mahusiano na baba yake? Lakini je, Sofia atamwacha Edgar apite hivi hivi au ataitumia hiyo nafasi waliotoka pamoja na kuanza kutengeneza mazingira? Kumbuka mama yake na Sofia ana wakati mgumu baada ya kunyimwa dudu kwa muda wa miezi 7. Je, akikutana na kijana Edgar hataanza kumtamani na yeye na kumpigia mahesabu? Basi noma ndani ya noma. Cha kufanya kisha unaungana nami katika sehemu ya 4 ni ndani ya SmixApp pekee, tutakutana humo ambapo utaweza kuendelea kuipata simulizi. Hakikisha kila siku unatembelea SmixApp kucheki kama mwendelezo umeweka. Mimi nawe tena tukutane ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi Mama Mwenye Nyumba. Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya 3 tulishia pale ambapo Edgar alikuwa yupo kwenye baa moja ambapo baadaye walikuja kina Nancy na wakawa wanamshangaa jinsi alivyokuwa ameagiza nyama pamoja na ndizi na mapochopocho kibao na soda pembeni, lakini baadaye walibaki midomo wazi mara baada ya kuja mama mwenye nyumba yake na kumchukua Edgar mara pale kuingia kwenye gari, kisha wakaondoka na kukamata barabara ya kuelekea Mbezi. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya 4, nitakujuza mengi juu ya simulizi nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba, na najua kwa vyote vile kwamba wewe unaendelea kuipata kupitia SmixApp. Kwa cha kufanya wewe endelea kutembelea SmixApp kila siku, angalia kama mwendelezo umewekwa, na pia hakikisha kama umedownload SmixApp kabla ya tarehe 17 mwezi wa 11 ya mwaka 2020, basi hakikisha una update, yani unaingia tena Play Store na kudownload upya SmixApp ili uendelee kuburudika na mambo mengi mazuri ndani ya application bomba iliyoboreshwa, ikiwa ni pamoja na kuplay bila kukwamakwama hata kama mtandao ukiwa chini. Zaidi mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo na msimuliaji wako ni Director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Na karibu sana katika sehemu ya 4, tuendelee na simulizi yetu nzuri Mama Mwenye Nyumba. Basi turudi upande wa Mzee Mashaka ambaye alitoka mapema kidogo akimwacha mke wake anajiandaa kwa mtoko. Mzee Mashaka alienda moja kwa moja mjini ambako alikuwa na ahadi ya kukutana na mtu wake wa biashara mitaa ya Ubungo Maziwa. Walikutana kwenye baa moja inayoitwa Soweto ambapo walikuwa wamefikia wale wafanyabiashara wenzake kutoka Arusha, maana kuna nyumba ya kulala wageni hapo hapo. Ilikuwa ni mida ya saa 8 alipowasili mara hapo, aliwakuta wakiwa wanamsubiria huku wakinywa bia zao taratibu. Alikuwa ni Mzee Nko na kijana wake mmoja na dereva wao. Oh, karibu bwana Mashaka. Nilidhani ungechelewa kweli kweli, alisema Mzee Nko huku akiinuka na kumpa mkono wa salamu. Asante bwana Nko. Yaani hata hapa nilidhani kwamba nimechelewa sana. Kumbe mmetulia hapa mnaamsha gambe. Muda huo huo, hata kabla hajakaa, mhudumu mmoja wa kike aliyevalia kisketi kifupi alikuwa amesimama anasubiri kumsikiliza. Hapo Mzee Mashaka alikodoa macho akimsaminisha yule mhudumu kuanzia juu mpaka chini, kisha akaganda kwenye mpasuo pembeni wa kisketi kile cha yule binti mhudumu. Nikuhudumia ni tafadhali, aliongea yule binti akiacha tabasamu laini iliyopambwa na midomo iliyopakwa rangi nyekundu. Nahitaji huduma nyingi sana kutoka kwako. Kwa sasa leta bia kisha wewe mwenyewe kunywa unachotaka. Alijikuta akiongea Mzee Mashaka akimwacha yule binti akichekacheka na kuondoka, na baada ya muda mfupi akarejea na bia, akafungua kisha akainama sikioni mwa Mzee Mashaka na kumwambia, siruhusi kunywa nikiwa kazini. Kama hutojali natoka saa 10. Mimi nakaa Kimara. Tunaweza kuelekea mitaa karibu na huko. Hapo Mzee Mashaka akaona ameokota chenza chini ya mwarobaini. Poa, ukitoka nishtue, alijibu Mzee Mashaka, na yule binti akaondoka kiwacho akina Mzee Mashaka wanaanza maongezi yao. Sofia, Susan na Edgar walikuwa wamekaa kwenye baa moja kubwa Mbezi Mwisho, ng'ambo ya barabara kuu ya Morogoro inayotazamana na stendi mpya. Mezani kulikuwa na vinywaji kadhaa na Sofia alikuwa na bia kama kawaida yake. Susan alikuwa na chupa kubwa ya mvinyo mwekundu, pia glasi mbili zote zikiwa na mvinyo mwekundu.
Ni baada ya Susan kumshawishi Edgar ajaribu kutumia mvinyo. Kweli bana, Edgar alipoonja alisema inafanana na divai. Akaendelea kunywa. Kitu kilichomshangaza Susan ni kwamba Sofia alikuwa anamshangaa sana Edgar muda wote, macho yalikuwa kwa Edgar. Hapo alijaribu kuingiza stori mbalimbali ili kumuondoa Sofia kwenye bumbuazi la kumkodolea macho Edgar, na muda huo tayari walishatoa oda ya chakula na walikuwa wakimsubiri Mama Sophie aje ili chakula kije mezani. Wakati huo Mama Sophie alikuwa anapaki gari maeneo ya ile baa pembeni ya gari la mwanae Sofia, kisha akashuka na kuelekea walipokaa watu wengine, akipepesa macho kuangalia walipokaa kina Sofia na Susan. Kiukweli Mama Sophie licha ya umri kwenda sana na kutimiza miaka 49, lakini alionekana kuwa mzuri wa kutamanisha. Alipita meza kadhaa huku baadhi ya wanaume wakimkodolea macho kwa matamanio. Hakuchukua muda mrefu na alipoona kina Sofia walipokaa, aliwatambua vizuri kabisa kasoro kijana mmoja aliyekaa nao. Akapiga hatua kuwafuata na hakuna aliyemuona, maana Susan alikuwa anapiga porojo na Susan alikuwa amemkodolea macho kijana yule, kitu kilichomshangaza yule mama. Hadi anafika pale ndipo nao waliposhtuka na kumkaribisha. Karibu mama. Oh, umependeza sana. Alikaribisha Susan na kumfanya Sofia naye atambue uwepo mama yake mara pale. Asanteni jamani. Vipi, mmefikia pombe badala ya chakula? Aliongea Mama Sophie huku akivuta kiti na kukaa pembeni ya Edgar na kuwa anatazamana na kina Susan na Sofia. Walisalimiana wote kisha ikafuatia utambulisho wa Edgar. Oh, nashukuru kufahamu. Aliongea Mama Sofia akimpa mkono Edgar. Karibu da, jitahidi kusoma uwe kama wadada zako. Aliongea Mama Sofia wakati huo akiwa bado amemshika mkono Edgar. Asante mama, nitajitahidi. Aliongea Edgar akiachia tabasamu kwa mama, na Mama Sofia akamwachia mkono na mambo mengine akaendelea, ikiwemo chakula na vinywaji na maongezi ya furaha. Moyoni mwa watu hao kila mmoja aliwaza la kwake. Ukianza kwa Edgar kwanza, alishangaa kuona mama yule licha ya kuwa na mtoto mkubwa kama Sofia, lakini bado alionekana kuwa mrembo. Wazo jingine lililokuwa limetawala akili yake ni juu ya mchezo wa jana. Aliwaza kama na leo atapata fursa ya kucheza na msambwanda mama mwenye nyumba wake. Mawazo hayo yalipelekea kuwa anamwangalia Susan kwa kuibia, lakini akawa kama hajali hivi. Kila alipokuwa anamtazama macho yaligongana na wote walijikuta wakitabasamu, kwa sababu Susan naye alikuwa anawaza jinsi atakavyofaidi dudu usiku wa leo, maana jana ilikuwa kama ya kushtukiza. Sasa leo alipanga kufaidi kisawasawa. Wakati huo Mama Sophie naye mara kwa mara alikuwa akiwaza namna ya kufanya ili mume wake amudu kwenye mchezo kwa muda mrefu, maana anamfahamu vizuri kwamba huwa ana michezo ya jogoo, anadandia fasta na kushuka hata kama wamekaa mwaka mzima. Kwa Sofia yeye aliwaza juu ya huyu mpangaji wa Susan, alimvutia sana. Alitamani kama angepata nafasi ya kudondoka naye kwa kitanda angalau hata usiku mmoja tu. Tena alitamani kumwambia Susan jambo hili, lakini moyo wake kama ukao na sita, hivyo akaona atafute nafasi ya kumweleza ukweli kijana huyu, na wote waliwaza hayo huku mambo ya vinywaji na stori za hapa na pale zikiendelea. Wakati hayo yakiendelea, Edgar alikumbuka jambo. Akamnong'oneza Susan, naye akatoa simu yake na kumpatia Edgar, ambaye aliinuka na kusogea pembeni, kisha akabonyeza namba kadhaa, halafu akapiga na kuweka sikioni. Baada ya sekunde chache akaanza kuongea. Dada, ni mimi Edgar. Hakuwahi kumaliza kuongea alichokusudia kabla dada yake hajamkatisha kwa sauti ya ukali. Umeamua kuazima simu ili kusikilize? Nimesema sina fedha, tena koma kunisumbua. Alikuwa ni dada yake mkubwa. Lakini dada, nilikuwa nataka. Hapo simu ilikatwa kabla hata hajamaliza kuongea alichokuwa anataka kusema. Hapo akabonyeza tena namba nyingine kisha akapiga kusikiliza. Iliita sana na ndipo ikapokelewa. Halo, nani mwenzangu? Aliuliza dada yake baada ya kupokea simu. Wewe tena, umeamua kubadilisha simu? Nimesema sina hela na ndio ukome kupigania wanawake. Alimalizia kwa msonyo uliofuatiwa na kukata simu. Hapo Edgar ambaye alitaka kuwajulisha kuwa simu yake imezima na alikuwa anataka kuongea na baba yake, maana namba yake aliyokuwa ameitumia mwanzo ipo kwenye simu iliyokuwa imezimika. Basi taratibu alirudi mezani walipokuwa wenzake na kukaa. Susan aliona hali ya unyonge wa ghafla aliyokuwa nayo Edgar. Susan akawaza mawili matatu juu ya hali ya Edgar. Kubwa alilowaza labda alimdanganya anaongea na dada zake, kumbe anataka kumpigia demu wake, maana hakuamini kama huyu kijana hakuwa na mwanamke kwa shughuli ile ya jana. Kuna tatizo Edgar, mbona umebadilika ghafla? Aliuliza Susan, na wengine wote wakamtazama kijana huyo. Ah, wakina dada wamenikatia simu, lakini sio mbaya. Nikishaji simu yangu nitampigia yule mzee niongee na baba. Aliongea Edgar akianza kurudisha hali yake ya uchangamfu. Kwani baba yako anaga simu? Aliuliza Sofia. Ndiyo, anatumia jirani yake mmoja hivi. Alijibu huku anainua glasi ya mvinyo ambao ulishaanza kumchangamsha Na hii sio mara yake ya kwanza kunywa pombe. Wakati akiwa shuleni mara kadhaa alishawahi kunywa waini walizokuwa wanaziiba kwa mapadri. Okay, usijali, kesho nikitoka kazini nitajitahidi nikutafutie simu, kisha tutaituma kwenye mabasi. Susan akiwa amelegeza macho yake alijikuta ameshaongea huku akiwa ameulaza mkono wake juu ya kiganja cha Edgar na kufanya kama anampoza kwa kusugua taratibu na kiulaini kabisa. Kitendo ambacho Sofia na mama yake walikiona vizuri kabisa. Kwa upande wa Sofia, kitendo hicho kilimsisimua na kutamani kama yeye ndo angekuwa Susan ameweka mkono wake kwa Edgar. Mama Sofia naye aliangalia mara moja na kupotezea huku moyoni akijisemea, vijana hao acha wafaidi. Haikuwa na tatizo sana kwao, maana kila mmoja alikuwa ameshaanza kukolea kinywaji. Kilomita nyingi sana kutoka alipo Edgar yapata kilomita zaidi ya 900 pembeni ya mji wa Songea mkoani Ruvuma. Kijiji cha Luhuwila, kwenye nyumba moja kuukuu walionekana wazee kadhaa wakiwa wamekaa kwenye viti na magogo mbalimbali kwa kuzunguka. Huku katikati yao kuna vyombo vilivyokuwa vimejaa pombe aina ya ulanzi, huku mziki ukiwaburudisha na harufu za nyama za kuchoma zikiburudisha pua zao. We, kijana wako hapatikani bwana, yule muhuni, na ndio maana ameshindwa upadri, aliongea mzee Ngonyani, yule ambaye baba yake na Edgar alitumia simu yake kumpigia mwanae asubuhi, akiingizia na utani kidogo. Yaani wewe hujui tu, yule dogo amefanya vizuri sana kuacha upadri, sababu nisingepata wajukuu kuendeleza jina. Hawa mabinti wote hawa hata hawana mpango na mimi. Japo walikuwa wamelewa, lakini walimuelewa vizuri sana mzee Haule. Licha ya kusimuliwa, pia waliona kwa macho jinsi watoto wa mzee Haule walivyokuwa wakimtenga baba yao bila msaada wote. Japokuwa wana maisha yenye wafadhali, lakini hawakuthubutu kuwasaidia wazazi wao. Hata fedha ya kumpeleka Edgar chuo ilikuwa ni kwa mkopo ambao waliweka rehani mashamba yao hekari 10, na kwamba kwa milioni 1 isipolipwa kwa muda wa mwaka mmoja mashamba yanataifishwa. Kiukweli watu wengi walikuwa wanafahamu tabia ya watoto wa mzee Haule, walihuzunishwa sana na tabia ya watoto wake wote. Saa 1 jioni ilimkutia Nancy akiwa anatoka darasani kwenda saluni kumpitia mpenzi wake mpya Haule, akamnunulia chakula cha jioni. Alipofika pale alikuta Elisha anamalizia kumnyoa mteja mmoja na mwingine anasubiria. Akaingia na kukaa pembeni ya benchi la wateja wanaosubiri kunyoa huku akilaumu kimoyomoyo. Ah, yani mpaka mmalize na huyu. Lakini haikuchukua muda mrefu sana, ni kama nusu saa hivi Elisha alikuwa ameshamalizana na wateja wake, na ndicho kipindi alichotokea kinyozi mwenzie na kumsalimia shemeji yake, kisha wakaondoka wakimwacha yule aliyeingia. Wao wakaelekea kwenye ile baa ya jana, huku njiani wakiongea ile na lile linalohusu penzi lao jipya, huku ahadi nyingi zikitolewa. Lakini muda wote bado Nancy alijawa na tukio la mchana pale baa alipomwona Edgar akiondoka na yule mdada huku akiacha vyakula mezani. Kiukweli kitu kama wivu kilimjaa na kumkereketa moyoni. Saa 2 usiku mzee Mashaka akiwa na yule binti aliyemkuta pale baa kule Ubungo Maziwa, alikuwa kimara stopover kwenye baa moja kubwa pia, wakiendelea kunywa pombe, huku muda wote binti yule ambaye hakumjua hata jina alikuwa akimpetipeti kimahaba, na kutokana na mwanga hafifu wa sehemu hiyo waliokuwa wamekaa, binti yule mara chache chache alikuwa anachezea kwenye lisani ya mzee Mashaka na kuifanya dudu isimame mara kwa mara. Hapo mzee Mashaka akapiga mahesabu ya haraka haraka, akapata jibu, akajikuta anatabasamu. Walikaa hapo baa kwa muda mrefu sana wakinywa pombe huku wakiendelea kufanyiana michezo ya kimapenzi mpaka ilipogonga saa 3 usiku, ndipo mzee Mashaka akamnongoneza hapo yule binti naye akaitikia kwa kichwa, kisha wakainuka na kushikana mikono wakatoka kuelekea kwenye gari la mzee Mashaka. Lilikuwa limeegeshwa chini ya miti ambayo ilikuwa imefunikwa na giza la kutosha. Wakaingia kwenye siti ya nyuma, kisha yule binti haraka sana akamfunua zipu mzee Mashaka na kuitoa dudu, kisha akaitikisa kidogo nayo ikaanza kututumuka. Kisha akapitisha ulimi kwenye kichwa cha dudu hiyo mpaka maeneo ya shingoni kabla hajaidumbukiza mdomoni nzima nzima na kumfanya mzee Mashaka aanze kugugumia kwa raha alizokuwa anazipata. Kelele za mzee Mashaka zilikuwa zikizidi kupanda kila sekunde kila yule binti alipokuwa anaongeza kasi ya kunyonya dudu, na yeye alizidisha miguno hadi yule binti alipohisi sasa anaweza kaikalia dudu, lakini alikuwa kachelewa, maana mzee Mashaka alishaanza kuwaita mashabiki. Hata yule binti alipoichomoa dudu mdomoni ili ajiandae kuikalia, alishangaa kuona vitu vya moto vikimwagika mikononi mwake. Hapo hakuwa na namna, akavua chupi yake na kumfutia mzee Mashaka kisha mikono yake, na hapo mzee Mashaka akatoa 50,000 Na kumkabidhi yule binti, kisha wakaagana na kila mmoja akashika njia yake. Mida hiyo Edgar na Susan walikuwa ndio wanaingia nyumbani baada ya kuagana na wakina Sofia na mama yake. Nusu saa iliyopita wote wanne walikuwa wamelewa vya kutosha. Wakina Edgar walikuwa wamekodi gari ya taxi ambayo iliwafikisha hapo nyumbani kutokana na pombe ambazo walikuwa wamekunywa. Hawakuona dhambi kuingia wote kwa pamoja pasipo kujali macho wapangaji, wakiongozana ndani kwa Susan na moja kwa moja mpaka chumbani. Kwa mara ya kwanza Edgar alishuhudia chumba cha ukweli, chumba chenye kila kitu pamoja na kitanda cha nguvu. Chumba kinanukia, japo alikuwa amepata pombe kidogo, lakini aliweza kuona jinsi mle ndani mlivyopendeza. Susan moja kwa moja alivua nguo zote akimsogelea Edgar na kumvua nguo moja baada ya nyingine, kisha akaingia bafuni kuoga akimvuta mkono Edgar, na hapo wakaogeshana kimahaba huku kila mmoja wao akimshika kimapenzi. Na baada ya dakika kadhaa walitoka bafuni. Hapo Susan akaelekea kwenye kabati la mle mle chumbani, akatoa chupa mvinyo mwekundu iliyokuwa nusu chupa, akaifungua na kuiweka mdomoni, kisha akaigukumia kwa fujo na kuishusha na kumnyoshea Edgar. Edgar hakuzubaa, naye akaipokea na kuinywa kidogo kujiandaa kupanda kitandani. Wote walikuwa kama walivyozaliwa. Edgar, nenda hakikisha kama mlango umefungwa vizuri. Hapo Edgar akachukua taulo na kujifunga kiunoni, kisha akatoka chumbani kwake na kwenda kuhakikisha milango kama imefungwa. Alikuta mlango walioingilia ulikuwa haujafungwa, akaanza kufunga. Alihangaika nao kama dakika 10 hivi ndipo alipofanikiwa. Akarudi chumbani kwenda kufaidi kitumbua, na alipoingia chumbani alimkuta mama ya nyumba akiwa amelala chali, mguu mmoja huku na mwingine kule, na kusababisha kitumbua kiwe wazi kabisa. Kiukweli Edgar alishuhudia dudu yake ikisimama vilivyo, maana leo alishuhudia ile kitumbua ya maana kwa uwazi zaidi kuliko jana, maana alikuwa anaitazama kwa uoga. Lakini tatizo Susan alikuwa ameshapitiwa na usingizi, naye akaangalia huku na huku, kisha akaona chaji ya simu ya Susan. Japo simu yake ilikuwa ni ndogo, lakini zilikuwa zinaingilia na chaji na ya Susan. Akachomeka simu yake kisha akajilaza taratibu pembeni ya Susan. Mama Sofia aliingia nyumbani kwake mida ya saa 3:30 na hakumkuta mumewe. Akaingia bafuni kuoga kisha akajilaza kitandani akimsubiri mume wake pasipo kujua kuwa mume wake yupo Mbezi mwisho anapiga za kwenda kulalia baada ya kutoka stopover. Alipitia kwenye baa moja iliyopo njia kuelekea kwake Mbezi Msakuzi na kuagiza bia mpaka alipokuja kushtuka ilikuwa inakaribia saa 6. Akaamua kurudi nyumbani, na wakati huo Mama Sofi alikuwa ameshapitiwa na usingizi mzito kutokana na pombe alizokuwa amekunywa. Ndo kabisa anakuja kushtuka ni baada ya kusikia mikoromo ya mume wake ambaye alifunguliwa mlango na mfanyakazi wa ndani, maana watoto wa mzee Mashaka wote walikuwa sehemu mbalimbali ukiachilia Tony na Sofia, wengine walikuwa shuleni na vyuoni. Hapo Mama Sofia akajisemea, leo lazima anipe kwa namna yote ile. Kwanza alijaribu kumwamsha mume wake, hakuonesha dalili ya kuamka. Akasimama yeye mwenyewe na kumvua nguo zote mume wake, kisha akakagua dudu ile, akaona ina dalili ya kutoka kutumika. Akaachia msonyo wa nguvu na kujifunika kwa hasira huku amenuna kwelikweli, ukiachilia na maandalizi aliyofanya kwa ajili ya kuifaidi dudu. Sasa anashuhudia mwenye dudu anakoroma vibaya kwelikweli. Susan aliamka baada ya kusikia kelele ya mlio wa simu yake Adam. Ilikuwa ni saa 12 kamili. Alipoangalia alipolala, nusu ya mwili wake ulikuwa juu ya mwili wa Edgar na wote wakiwa uchi kabisa. Akahisi kuwa amekandamiza kitu kigumu kwenye paja lake, akajiinua na kutazama. Alichokishuhudia ni hatari. Aliiona dudu ikijikunjua huku imekasirika mpaka mishipa ya damu inaonekana waziwazi. Akaitazama kwa sekunde chache kisha akainuka na kumfunika vizuri Edgar, alafu akaingia bafuni. Huko alitumia muda mrefu kidogo kisha akatoka akiwa ameshaoga na kupiga mswaki. Akaanza maandalizi ya kwenda kazini na nusu saa baadaye alikuwa njiani akiwa amemwacha Edgar amelala. Njiani aliwaza mambo mengi sana yanayohusu penzi lake jipya na kijana Edgar. Alijisikia furaha sana, aliona kama amepata utajiri mkubwa sana katika ulimwengu huu kwa kuwa na bwana mdogo huyu. Na Edgar aliamka saa 1 kamili baada ya kusikia mlio wa simu yake ambao ulikatika ghafla na kujikuta yupo chumbani kwa mama mwenye nyumba tena akiwa peke yake. Alikurupuka kutoka kitandani na kuanza kuvaa nguo zake, na alipomaliza akaangalia simu yake kwenye chaji, haikuwepo. Akaanza kuitafuta akijiuliza kuwa itakosekana vipi kuonekana wakati amesikia ikiita muda ule ule. Mara akasikia ikiita tena. Akatazama mlio unapotokea, ilikuwa ni juu ya meza ya vipodozi, akaifuata. Wakati anaichukua simu yake kuna kitu kikamshangaza. Ile simu ilikuwa juu ya noti za 10,000 10,000. Akatazama simu na kutambua mpigaji ni mama mwenye nyumba.
Akaipokea. Niambie baba, umeshaamka? Alisikia sauti ya Susan ambayo ilikuwa ni kama kiburudisho kwenye masikio ya Edgar. Ndiyo mama, nililala sana, aliongea Edgar kwa sauti ya nidhamu kwa mama mwenye nyumba wake. Hilo jina silipende. Hebu tafuta jina lote lile, ukishindwa niite Susan. Aliongea Susan kwa utani wa kimama. Nimekuelewa, sitorudia tena, aliongea Edgar akionyesha kupunguza ule uoga wa mpangaji kwa mama mwenye nyumba. Okay sawa, nimekuamsha ujiandae kwenda chuo mume wangu. Hiyo kauli ilitaka kumdondosha Edgar. Halafu nimekuwekea kimoja hapo mezani. Itakusaidia kwa chakula cha mchana, alafu baadaye nitakupigia simu tujue tunafanyaje kuhusu simu ya kumpelekea baba Songea. Aliongea Susan ambaye alionyesha kuwa ameshafika kazini. Alafu hakikisha mlango umeufunga na funguo baki nayo. Mimi na funguo nyingine huko kama tutapishana. Walimaliza kuongea kisha Edgar akatoka kwa Susan na kuingia kwenye chumba chake na kuanza kujiandaa kwenda chuo ambako anaingia saa 2 kamili. Ila mpango wake ulikuwa ni kupitia kwanza kwenye baya pale njiani akapate supu kisha aende chuoni. Hebu tusafiri kidogo mpaka Songea. Mzee yule alikuwa amebeba jembe lake pamoja na mke wake anaelekea shambani. Njiani walikuwa wanaongea mawili matatu yanayohusu maisha yao na jinsi watoto wao wanavyowatenga na kushindwa kuwasaidia. Na wakati wanakiacha kijiji na kuingia maporini safari ya mashambani, mara wakasikia sauti ya Mzee Ngonyani. Wakasimama ili kumsikiliza. Baada ya kusalimiana ndipo Mzee Ngonyani akasema kuwa kijana wao atapiga simu baada ya dakika 5. Ni kweli haikuchukua muda mrefu kabla simu haijaita. Wa kwanza kuongea na Edgar alikuwa ni mama yake. Walisalimiana kwa furaha sana. Ukichukulia toka kijana wao ameenda da wiki moja iliyopita hakuwahi kuongea naye kwa simu. Wakaongea mawili matatu kisha ikawa zamu ya baba yake baada ya kusalimiana. Edgar alimueleza baba yake juu ya mpango wa kumtumia simu kesho yake ambapo angeipata kesho kutwa jioni au siku itakayokuwa inafuata. Hivyo wakaweka mikakati ya kuwasiliana ili waweze kupata mzigo wake. Walipomaliza maongezi hayo, kila mmoja akaendelea na safari zake. Mida hiyo Nancy alikuwa ameongozana na wenzake wanaelekea chuoni, na sasa walikuwa wanapita maeneo ya baa ambayo wanafunzi wengi hutumia kwa ajili ya kupata chakula na wale wanywaji hupata vinywaji hapo. Pale baa palikuwa na watu wachache ambao walionekana wakiwa wanafakamia supu au chai. Yule kaka wa jana yule, aliongea msichana mmoja kati ya wale alioongozana nao Nancy, na wote wakigeuka na kutazama baa. Wakamwona Edgar na moyo wa Nancy ukalipuka, akajikuta amesimama kisha ghafla akaanza kupiga hatua kuelekea kwenye ile baa. Na pale alipokuwa amekaa Edgar ambaye alikuwa ameinamia bakuli la supu lilokuwa limejaa paja kubwa la kuku na mchuzi, chapati tatu zikiwa kwenye sahani na nyingine ikiwa kipande, huku soda ikiwa pembeni ikivuja majimaji kama umande kuonesha kuwa ni ya baridi sana. Nancy alifika pale na kusimama mbele ya meza ya Edgar. Eddie, mambo? Ilikuwa ni sauti nyembamba ya utulivu iliyochanganyika na wasiwasi iliyomshtua Edgar ambaye hakujua kama kuna uwepo wa mtu mwingine mbele yake. Akainua uso wake na kumtazama aliyemsalimia. Poa, aliitikia kisha akaendelea kufakamia supu ya kuku. Samahani Eddie, naomba tuongee kidogo. Nancy aliongea akiwa bado amesimama kwa sauti ile ile ya mwanzo. Hapo Edgar akainua tena uso wake na kumtazama Nancy kwa sekunde kadhaa, kisha kwa sauti tulivu akasema, Samahani dada yangu, kwani tunafahamiana? Hapo kilimshika kitu kama aibu hata miguu yake ikakosa nguvu. Akajikuta ikaa kwenye kiti kilichokuwepo kwenye meza ile. Alitulia kidogo na kuwatazama wenzake ambao walishaanza kutembea kuelekea chuoni, kisha akamtazama Edgar na kuongea kwa sauti ya upole na ya kutia huruma. Samahani Eddie, najua kuwa nilikosea, lakini. Alisita kidogo baada ya mhudumu kufika na kusimama pembeni yake. Samahani anti, nikuletee nini? Swali hilo lilikuwa gumu sana kwake kwa sababu hakuwa hata na shilingi mbovu. Akabaki ametumbua macho akimkodolea Edgar ambaye alikuwa ameinua uso wake kumtazama Nancy. Edgar alishuhudia kitu kama machozi yakiwa ameanza kufunika macho ya binti huyu aliyemdhalilisha siku mbili zilizopita. Mletee kama hii, kasoro chapati tutagawana hizi. Sauti ya Edgar ilikuwa kama mauzauza masikioni mwa Nancy. Na soda pia? Aliuliza yule mhudumu. Muulize mwenyewe atakunywa soda gani. Alijibu Edgar na kuendelea kushambulia supu yake, na hapo Nancy alitabasamu kidogo akamwangalia Edgar ambaye macho yake yalikuwepo kwenye supu. Hapo hapo Nancy alitabasamu kidogo akimwangalia Edgar ambaye macho yake yalikuwepo kwenye supu. Edgar, naomba unipe nafasi. Nahitaji kuongea na wewe. Aliongea Nancy kwa sauti ya kubembeleza. Ongea. Edgar alijibu kimkato, kitu ambacho kilimshangaza Nancy, maana yeye alijua kuwa yamekwisha baada ya kupewa ofa ya supu. Samahani kama nakuudhi baba yangu, simaanishi hapa, sehemu nyingine. Hapo hakuna jibu lililotoka kwa Edgar, kikatawala kimya.
Na mhudumu alikuja na kuleta vitu alivyoagiziwa Nancy, na yeye akaanza kupata supu ya kuku ikiwa kama ndoto, maana hakuna mwanaume ambaye angefanya vile. Walikula kimya kimya mpaka walipomaliza, japo Edgar alianza kula kabla ya Nancy, lakini walimaliza pamoja. Na baada ya kunawa, Nancy akashuhudia Edgar akifungua wallet yake iliyokuwa na noti nyingi za 10,000 10,000 na kuchomoa moja, kisha akampatia yule mhudumu, ambapo akarudishiwa chenji, kisha akainuka tayari kuelekea chuoni. Hapo Nancy akainua begi la vitabu vya Edgar na kuunganisha na la kwake, akaiweka begani. Safari ikaanza kuelekea chuoni. Njia nzima Nancy alikuwa anaomba kupata nafasi ya kuongea naye ili amwombe msamaha, na baada ya kuomba sana Edgar akamjibu, okay, tutaangalia kama nitapata muda. Kisha akachukua begi lake na kuungana na wenzake kuelekea darasani kwao, huku Nancy na yeye akiingia darasani kwao akijipa moyo kuwa atafanikiwa kumpata Edgar, kijana ambaye alitokea kuteka moyo wake. Ilisha timia saa 5 asubuhi, mzee Mashaka alikuwa ameshajiandaa kwa kutoka kwenda katika shughuli zake za kila siku. Mume wangu, naomba leo tutoke wote, usije kulewa kama jana mpaka, aliongea Mama Sophie akijilegeza kwa mumewe ambaye alikuwa amesimama mbele ya kioo kikubwa akajiweka sawa. Mpaka nini? Aliuliza mzee Mashaka akionyesha kuwa hakuwa na utani kwa siku hiyo, maana alishajua anachotaka mke wake. Kuona hivyo Mama Sophie akajua kuwa mume wake hataki utani, akaamua kuzuga. Kuna jambo nitaka tuongee, lakini naona kama upo busy sana. Hapo hata uso wa mzee Mashaka ukabadilika na kuonesha tabasamu. Jambo gani hilo mke wangu? Hapo Mama Sophie akachekecha akili kwa haraka na kusema, nilikuwa nahitaji fedha kidogo. Si unajua wiki ya pili sasa sijaenda mjini. Hapo mzee Mashaka akamtazama mke wake huku akiwaza kidogo. Okay, nitapita kwenye benki ya wananchi kisha nitatoa fedha na kumwachia yule rafiki yake na Sophie. Sio inaitwa nani vile, alafu utazipitia pale. Wakafikiana jambo lile, japo Mama Sophie hakuwa na safari yoyote ya mjini, lakini akaanza kujiandaa ili atimize wajibu. Huku mume wake akiwa ameshatoka, na kituo cha kwanza cha mzee Mashaka kilikuwa ni benki ya wananchi pale Mbezi. Akatoa fedha kiasi cha milioni 5 na kuingia nacho ofisini kwa Susan ambaye alimkuta ndio kwanza ametoka kununua simu. Oh, karibu baba. Yaani umenisusa, aliongea Susan huku akiona kama ametembelewa na mtu ambaye hakupenda awepo pale muda ule. Walikumbatiana kisha wakakana kuulizana habari za siku mbili zilizopita, huku mzee Mashaka akijifanya kuwa yupo bize na Susan alimzodoa kwa kuwa alikuwa nazo taarifa za kuwa anashinda bana wanawake. Ingawa usoni Susan alionyesha hali ya tabasamu, mzee Mashaka hakukaa sana, akamkabidhi Susan milioni 5, 3 zikiwa za Susan na 2 za mke wake, akimweleza kuwa Mama Sophie angezipitia pale. Kitu kama hicho walishawahi kufanya mara kadhaa, kwa hiyo isingekuwa shida kwa leo. Mzee Mashaka anaondoka tu, Susan alimng'onga kisha akajisemea, hunichezei tena, weka habara kiume. Hapo Susan akaangalia simu yake, ilikuwa ni saa 6:15, akaichukua simu yake na kumpigia Edgar. Namba ilikuwa imeandikwa mpangaji chuo. Edgar aliipokea na kumwambia ajitahidi aende pale ofisini kwake haraka, na akimwahidi kwamba amweleze pindi atakapofika Mbezi. Muda huo ndio muda ambao Mama Sophie alikuwa anatoka nyumbani kwake Mbezi Msakuzi akiwa ndani ya gari lake Toyota Vitz. Alienda taratibu huku akijiuliza hii tabia ya mume wake ya kumnyima dudu itaisha lini? Maana kiukweli hata alipokuwa anawaza hayo alihisi kuna kidudu kinamtembea kwenye kitumbua chake na kumtekenya vibaya sana. Mawazo hayo yalikoma alipoingia benki ya wananchi ambapo alielekea moja kwa moja ofisini kwa Susan. Oh mama, karibu sana. Zatoka jana. Walisalimiana huku Susan akihisi msuto katika nafsi yake, kwani aliona ubaya anaofanya kutembea na mume wa huyu mama. Alijiapia kuto kumpa utamu mzee Mashaka, kwani alimuonea huruma sana huyu mama wa rafiki yake. Maana alijua kabisa kuwa kutokana na kibamia cha mzee Mashaka huyu mama hakuwa anafaidi dudu, ukizingatia yeye ameshaona siri za mafanikio kwa Edgar. Safi tu mwanangu, vipi mlifika salama? Walisalimiana na kuongea mambo mawili matatu, wakati Susan akimkabidhi Mama Sophie fedha milioni 2 na mlango wa ofisi nao ukagongwa kuashiria kwamba kuna mtu anahitaji kuingia. Susan akausogelea mlango na kumwacha Mama Sophie anaweka fedha kwenye mkoba wake. Alikuwa ni Edgar. Oh, umeshafika? Karibu sana. Ilikuwa nusu kumbatiane, maana wote walikuwa na hamu ya kupeana dudu kutokana na ukatishwa kwa pambano la jana usiku, lakini walishindwa kutokana na uwepo wa Mama Sophie. Edgar alimsalimia Mama Sophie kisha Susan akamkabidhi simu pamoja na shilingi milioni 1 za kwenda kutuma kwa wazazi.
Hapo Edgar akataka kuaga, lakini Susan alimwombea lift kwa Mama Sophie huku akimsitiza Edgar kuwahi kurudi ili wapate chakula cha mchana pamoja. Japo Mama Sophie hakuwa na safari za mjini, lakini aliamua kuzuga akipanga kumfikisha Edgar Ubungo kisha amwache na kugeuka zake. Dakika chache baadaye Mama Sophie na Edgar walikuwa kibanda cha mkaa wakielekea mjini. Njiani walikuwa kimya, kila mmoja akiwaza ya kwake. Mama Sophie alikuwa anawaza juu ya tabia ya mume wake ya kurudi nyumbani akiwa na shombo kwenye dudu. Mama Sophie aliumia sana kwa tabia hiyo ya mume wake. Alikosa la kufanya kwa sababu hakuwa na tabia ya kutoka nje ya ndoa. Wakati Mama Sophie akiwaza hayo, huku Edgar naye alikuwa amezama katika mawazo juu ya tukio la jana usiku, huku picha ya tukio la jana usiku ikimjia kichwani. Aliona jinsi Susan alivyokuwa amelala huku amechanua miguu yake na kitumbua kikionekana wazi kabisa. Hapo akahisi dudu yake ikiinuka na kusimama kiasi cha kutuna kwenye suruali yake ya kitambaa nyepesi. Wakati huo walikuwa kwenye foleni ya kuingia Kimara Mwisho, ambapo foleni ilikuwa inaanza kutembea na Mama Sophie alitazama gia ili aingize D atembee. Kwa bahati mbaya akaangalia kwenye zipu ya Edgar akaona kitu kimevimba na kutengeneza ramani iliyoonekana kwa uwazi kabisa. Akajikuta koo limemkauka, akameza mate kulainisha koo, huku alisahau kama alitakiwa kutembea baada ya magari kuanza kusogea. Akashtuliwa na honi ya gari ya nyuma yake, na hapo akaingiza gia na kuondoa gari akiwa hajaamini macho yake kwa kile alichokiona. Akawa anaibia kutazama kila anapopata nafasi. Ni kweli hakukosea, ilikuwa dudu, tena ilionekana kuwa na kiu ya haja. Hapo akatabasamu na kumtazama Edgar ambaye alikuwa amezama kwenye mawazo. Chuo upo mwaka wangapi mwanangu? Kwa mara ya kwanza wakavunja ukimya. Niko mwaka wa 3 mama, alijibu Edgar kwa sauti yenye uzani mkubwa wa nidhamu. Oh, kumbe karibu namaliza eh. Hapo wakaanza kuongea huku mara kwa mara akiwa anatazama kwenye dudu ya Edgar. Wakati akiyafanya hayo alianza kuhisi unyevunyevu kwenye kitumbua chake ambacho kilikuwa na kiu ya miezi mingi hakijaona dudu. Walivuka matana kuingia stendi kuu ya Ubungo na kuingia ndani ya stendi hiyo wakitafuta basi la Ngoni Trans. Hawakutumia muda mrefu kulipata na kuwakabidhi mzigo na kupewa taratibu ambazo mpokeaji anatakiwa zifuate. Edgar alipiga simu kwa Mzee Ngonyani akimpa ujumbe wa kumpelekea baba yake, na alipomaliza akamwaga Mama Sophie huku wakishukuru kwa msaada wake. Lakini Mama Sophie alimwambia kuwa amsindikize kwanza ili warudi wote. Alimwambia kwamba alikuwa ana kikao na wageni wake kwenye hoteli ya nyumbani Peace Village, hivyo waende pamoja na hawatatumia muda mrefu, watakuwa wanarudi nyumbani. Haikuwa na pingamizi kwa upande wa Edgar. Wakaingia kwenye Toyota Vitz na kuanza safari ya kuelekea kwenye hoteli ya nyumbani Peace Village ambayo ipo hatua chache kutoka stendi ya Ubungo. Walipofika, Mama Sophie alimwambia Edgar amsubiri kwenye gari. Akatoka akimwacha Edgar akishangaa mazingira mazuri ya pale hotelini. Akamwona Mama Sophie anarudi na kumwambia kwamba ashuke kwenye gari kisha amfuate, na baada ya kufunga milango ya gari wakaongozana kuelekea ndani ya hoteli hiyo. Walipita ukumbi wa chakula na vinywaji, wakanyosha kwenye kimlango kidogo ambapo Edgar alimwona Mama Sophie akibonyeza vinamba kisha ule mlango ukafunguka kama daladala. Wakaingia ndani kisha akabonyeza na mlango ukajifunga, na sekunde chache baadaye ukajifungua. Wakatoka na kufuata mlango ulioandikwa Nairobi. Mama Sophie akatoa funguo na kufungua mlango, wakaingia ndani. Kiukweli kilikuwa ni chumba kikubwa na kizuri sana chenye kila kitu pamoja na makochi kama sebuleni. Edgar akaenda na kukaa kwenye kochi moja akimwacha Mama Sophie akichukua taulo na kuingia bafuni. Hapo Edgar alikodolea macho TV ambayo ilikuwa ikionyesha marudio ya mpira wa miguu. Mama Sofia alitumia dakika kama 5 kule bafuni kisha akatoka amejifunga taulo huku akionyesha kuwa hakuwa na nguo nyingine. Edgar aliinuka haraka kutoka kwenye kochi. Samahani mama, sikujua kama una ngoja nikupishe basi. Haya bwana. Ngoja tuishie hapo kwenye hii hapa sehemu ya 4. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 5 ya simulizi nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Nadhani natamani kujua nini kilitokea mara hapo. Majibu tutapata katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4, ni ndani ya SmixApp bure kabisa. Usikose kuangalia kama itakuwa imewekwa sehemu inayofuata. Muda wowote kutoka hivi sasa tutakuwa tunaweka mwendelezo na utaendelea kuipata bure kabisa mpaka mwisho. Mimi ni Director Wen, heshima kwa Edgar Mbuga ambaye ndio mtunzi wa simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment waandaaji, lakini inakujia kutokea kupitia SmixApp. Tukutane katika sehemu ya 5.
Karibu sana katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mama Mwenye Nyumba. Katika sehemu ya 4 tulishia pale ambapo Mama Sophie alikuwa amemchukua Edgar na kumpeleka katika hoteli ya Peace Village Hotel. Hii ni baada ya kushuhudia dudu ya kijana huyu akiwa ndani ya gari ikiwa imetuna. Ni wakati Edgar alipokuwa anajaribu kukumbuka matukio ya kule nyumbani na mama mwenye nyumba wake. Kumbuka Mama Sophie ni mama wa rafiki yake na Susan ambaye ndio mama mwenye nyumba wa Edgar, lakini amepania sijui kufanya nini. Maana mara baada ya kuingia naye chumbani katika hoteli hiyo, Edgar hakujua lengo la mama huyo, na baada ya kumuona kwamba anatoka bafuni akiwa amejifunga taulo pekee, Edgar alitaka kukimbia na kutaka kumpisha mama yule. Nini kiliendelea pale ndani? Basi majibu yapo katika sehemu ya 5. Nikumbushe tu kwamba simulizi inapatikana bure ndani ya SmixApp yote kabisa, mwanzo mpaka mwisho. Na kama unafurahia simulizi zetu ndani ya SmixApp, basi usiache kushare application hii na kuwajulisha watu wengi kwamba kuna vitu vizuri sana vinapatikana ndani ya application hii bomba. Cha kufanya, arudi hapo nyuma upande wa juu kabisa, ukiwa umeingia kwenye application utaona kimshale kinachokujulisha kwamba unaweza ukashare. Bofya hapo, kisha chagua mtandao wa WhatsApp, Facebook na kila mahali, kisha tuma kupeleka huko link ambayo itakuwa imebeba ujumbe wa kuwajulisha watu kwamba wanaweza kupata simulizi nzuri na vitu mbalimbali ndani ya application ya SmixApp. Tuunge mkono kwa kufanya hivyo ili nasi tuendelee kuletea vitu bomba na vingi zaidi bure kabisa ndani ya application hii. Lakini unaweza kuwajuza tu watu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook kwamba jamani, kuna application bomba sana inaitwa SmixApp. Kuna vitu vizuri sana vinatolewa humo ndani. Fanya hivyo na sitakushukuru popote ulipo. Na zaidi sana mtunzi wa simulizi ni Edgar Mbogo, msimulizi wako ni mimi Director Owen. Hapa Simulizi Mix unatupata kupitia 0677 062 012. Ukishare application yetu unaweza ka screenshot. Ukishare application yetu unaweza ka screenshot na kutumia kwenye WhatsApp nambari hiyo, basi tukakushukuru kwa namna ya kipekee kabisa kutokea hapa Simulizi Mix. Karibu tuendelee na simulizi yetu bomba kabisa, Mama Mwenye Nyumba. Samani mama, sijui kama ngoja nikupishe basi, aliongea Edgar akielekea mlangoni kabla hajadakwa mkono na Mama Sophie, huku lile taulo likianguka na kumwacha Mama Sophie akiwa kama alivyozaliwa. Hapana Edgar, wala usiwe na wasiwasi. Nataka unipe unachompa Susan, aliongea Mama Sophie kwa kumvutia Edgar kwake, naye akaja mwepesi kama mbu na kugota kwenye kifua cha Mama Sophie, na kutokana na uzito wake waliyumbayumba mpaka kwenye kochi na kujikita hapo. Alitangulia Mama Sophie ambaye alifikia kwenye kingo za kochi, naye kuona kijana amelegea akaanza kumtoa shati ikifuatiwa suruali na kisha boxer. Hapo akaona bakora ya kijana huyu ikiwa imesimama kama askari wa barikia, akaishika dutu na kuichezea huku akimtazama Edgar usoni. Edgar alikuwa ametulia akimtazama huyu mama ambaye alikuwa akihangaika kama mfungwa akaona pilau. Kiukweli tukio lile hakulitegemea kabisa, japo muogo wake ulikuwa umesimama hasa baada ya kuona kitumbua na umbo la huyu mama, lakini ni kama alikuwa anabakwa. Mara akamwona yule mama akichuma mbele yake na kuishika dudu, kisha akaisogeza mdomoni mwake, kisha kwa kutumia ulimi wake akaanza kuchezea tundu lililopo kwenye dudu yake, huku wakati mwingine akiupeleka ulimi kwenye shingo ya dudu yake na kuichezea kama fundi rangi anavyokuwa anapiga msasa. Hapo Edgar alitamani kupiga kelele kwa utamu aliyokuwa anausikia. Kwake ilikuwa ni ajabu sana na hakutegemea kufanyiwa vile, maana aliona kwenye video ile aliyoiona kwa wanafunzi wenzake pale chuoni. Sasa alishuhudia yule mama akiingiza mdomoni dudu yote na kufanya kama analamba ice cream. Alifanya hivyo kwa dakika 10 nzima, wakati mwingine akichezea. Alifanya hivyo kwa dakika nzima na wakati mwingine akichezea kengele kwa ncha ya vidole vyake na kumfanya ajisikie raha sana. Mama Sophie alipoona kuwa kuna kautamu ka chumvi chumvi anakasikia kwenye ulimi wake, akaona sasa ndo muda mwafaka wa kuingiziwa dudu. Maana hata alipopeleka mkono wake kwenye kitumbua chake aliona kuna uteute wa utelezi mwingi sana kiasi cha kutaka kuchuruzika chini. Akachomoa dudu mdomoni mwake na kuishika mkononi na kuichezea huku akiipima, akaona inatosha kumpa burudani. Ha, mtu mwenye kadudu kama kidole afana ni bania, aliwaza Mama Sophie akimnanga mme wake. Alichezea dudu ya Edgar ambayo ilikuwa imeloa mate mchanganyiko na uteute, kisha akamwachilia na kutangulia kitandani na kujilaza kitandani. Hapo Edgar hakuwa na ujanja, akamfuata na kumtanua miguu Mama Sophie ambaye alikuwa amejiandaa kuingizwa dudu. Mama Sophie alimuona Edgar naye akipanda kitandani na kupiga magoti mbele yake, kisha akavuta mto mmoja wa kulalia na kuusokomeza kwenye kiuno cha Mama Sophie kwa chini. Hapo Mama Sophie hakujua huyu kijana anataka kufanya nini. Akamuona akishika kitumbua chake kutumia vidole vyake Akaitanua na kufanya kiarage kionekane wazi kabisa, kisha mkono mwingine wa kulia ukaikamata dudu yake na kuanza kusugua kikunde kwa kutumia kichwa cha dudu yake. Hapa Mama Sophie alijikuta taratibu akianza kukata viuno, maana alisikia utamu wa ajabu, huku akitoa sauti kama ya mtu anayekula mua. Edgar alifanya hivyo kwa muda mrefu kidogo, huku wakati mwingine akiacha kitumbua, huku bado anasugua kwenye kikundi cha kitumbua na kushika ziwa lililoonyesha kwamba limenyonyesha watu wengi. Edi, ni fanya mpenzi. Hakuwahi kumaliza. Mama Sophie alikakamaa kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme, akijaribu kuidaka dudu ili aisokomeze ndani, lakini hakuweza. Alikuwa amechelewa, maana alishafika kileleni. Akiwa haelewi chochote, Edgar akaelekeza dudu kwenye mlango wa kitumbua ili ale utamu. Akaanza kupampo huku Mama Sophie akiwa ametulia, lakini kadri Edgar alivyoanza kutwanga ndivyo Mama Sophie alivyoanza taratibu kuchekecha, akiwa ameanza kutafuta bao la pili, huku kelele za utamu zikitawala chumba kizima. Hata watu waliopita kwenye korido walisikia mziki ule wa Mama Sophie. Mzee Mashaka naye alikuwa ameshamaliza mizunguko yake ya biashara na sasa alikuwa anaelekea Ubungo Maziwa kwenye ile baa ya jana, kwa sababu alitamani kupewa utamu wa jana wa yule dada wa jana ambaye alimfanya ashushe mzigo bila kuingia kwenye kitumbua. Alifika na kukaa kwenye meza aliyokuwa amekaa jana. Akaja mhudumu mwingine kabisa na kusalimia, kisha akamuuliza atatumia kinywaji gani, kwa maana alihitaji kumhudumia. Mzee Mashaka akaagiza bia, dakika chache baadaye akaletewa. Akafunguliwa na akaanza kunywa kwa kipesa macho kumtafuta dada wa jana yupo wapi, lakini hakumuona. Hadi anamaliza bia ya tatu hakuweza kumuona. Hapo akabadilisha maamuzi, akaona bora amfuate yule wa Mbezi, binti wa jana. Akamaliza bia yake na kuinuka, kisha akaelekea kwenye gari. Susan baada ya kutazama sana kuona ni saa 7:15 akashtuka. Muda wote anafanya nini huyu? Alijiongelesha peke yake huku akichukua simu yake na kubonyeza namba ya Edgar na kuipiga. Alisikiliza ikiita bila majibu mpaka ikakata. Huyu mwanaume hataki kupokea simu. Ngoja leo ataona kilichoiponza shingo yake kukosa manyoya, alisema Susan akiweka simu mezani. Susan alishapiga simu mara 5 lakini haikupokelewa. Akajikuta akiingiwa na wivu, ingawa wakati mwingine alijipa moyo pengine Edgar yupo kwenye gari hivyo ameshindwa kusikia simu kutokana na kelele. Susan akachukua tena simu yake na kuangalia muda, ilikuwa ni saa 7:30. Chuoni nako Nancy alikuwa amesimama nje ya darasa la kina Edgar akitazama wanafunzi wanaotoka darasani akitarajia kumuona Edgar, lakini hakuweza kumuona. Alihesabu mmoja baada ya mwingine huku moyoni mwake akipania kumbana mpaka kieleweke, lakini mpaka mwanafunzi wa mwisho anatoka hakuweza kumuona Edgar. Akizani labda amebaki darasani, akaamua kuingia ndani ya darasa. Hakukuwa na mtu, wote walitoka kwa ajili ya kwenda kupata chakula cha mchana. Hapo alinyongea sana kwa kutokumwona Edgar, akajitoa na kuwafuata rafiki zake. Saa 7:30 hiyo hoteli ya nyumbani Peace Village, Edgar na Mama Sophie walikuwa wanatoka kwenye chumba walichokuwa wamechukua na kuelekea kwenye gari tayari safari ya kuelekea Mbezi. Ni baada ya kuwa wamegaragazana sana kiasi cha Mama Sofia kutokwa na kilio cha mtu anayejichoma sindano, pia wakati mwingine akitokwa na sauti ya kulamua. Ilifikia kipindi akajikuta anatoa siri za mume wake huku akishusha matusi mazito, hasa wakiwa katika staili ya mbuzi kagoma kwenda machinjioni. Maana alijua kulalia kifua na kubinua mkia mnene aliyojaliwa. Kwa kuona haipati vizuri, Edgar akakaa kibada chistens. Wanajua waliocheza karate. Yaani kama anataka kuchuma lakini anaishia katikati, kisha akaingiza dudu ambayo Mama Sofia alisikia ikienda kugusa sehemu ambayo ilimfanya ajisikie utamu kama vile leo ndio mara yake ya kwanza kuingizwa dudu. Hebu tuyaache hayo, turudi kwenye gari. Edgar na Mama Sophie wakiwa wametulia kwenye mataa ya Ubungo wakisubiri taa za njiani, wote walikuwa kimya wakioneana aibu, hasa Mama Sophie ambaye alikuwa anakumbuka alivyokuwa analopoka wakati akishangilia utamu wa dudu. Pia Edgar ambaye alikuwa akiangalia umri wa yule mama kisha akimvua nguo kimawazo kama alivyokuwa anafanya kule chumbani, akaona aibu kabisa, na pia aliwaza na juu ya kitendo cha kufanya kile na mama yake na Sophie, maana aliona kama amemkosea sana Susan, japo hakujua mwisho wa mahusiano yao au lengo la mahusiano yao kwamba ni kula kisha tambaa au ni mahaba nifunge kamba nisikimbie.
Mama Sophie aliondoa gari baada ya taa kijani kuwaka. Wakati huo akatambua kuwa Edgar yupo kwenye mawazo mazito, akaanza kujishuku, akaamua kuvunja ukimya akitafuta kujua anachokiwaza Edgar. Asante sana mpenzi kwa kunitoa kwenye kifungo cha hiari, aliongea Mama Sophie huku akichekesha na kuachia mkono wa kushoto kwenye usukani wa gari na kumpiga kikofi Edgar kwenye paja la kulia. Kusikia hivyo Edgar mwili wote ulisisimka, maana mama mtu mzima kama huyu anamuita mpenzi. Kama yeye ndiye angekuwa anaendesha gari angetoka nje ya barabara. Japo alikiri kuwa yule mama yupo vizuri zaidi ya mama mwenye nyumba, lakini aliona ni hatari sana kwake kulala na yule mama, ukichukulia ni mke wa mtu, lau ana watoto wakubwa kama Sophie. Hapo Edgar hakujibu kitu zaidi, alitabasamu tu, kisha mama Sophie akaongeza, hongera mpenzi, una dudu nzuri sana na unaweza kuitumia. Susan anafaidi sana. Hapo Edgar alianza kumzoea, hakushtuka sana, akacheka kidogo bila kuongea lolote, akimwacha Mama Sophie anaongea mwenyewe tu. Inabidi nikuhamishe kwa Susan, nitakutafutia nyumba nzima. Neno hilo ambalo Edgar alichukulia kama utani limfanya acheke kidogo, na safari ilikuwa inaendelea ambapo Mama Sophie aliongea mengi sana kumsifia Edgar. Pia aliuliza maswali ambayo Edgar alishindwa kuyajibu, kama alipomuuliza, hivi Susan unamfanya kama ulivyonifanya mimi? Kiukweli majibu ya hayo maswali kwa Edgar ilikuwa ni kicheko. Walifika Mbezi kila mmoja akiona safari kwa namna yake, wakati Mama Sophie akiona kuwa safari ni fupi, wakati Edgar aliiona ni ndefu sana, maana alitaka awai akakutana na Susan. Mama Sophie alisimamisha gari kituo cha polisi ya zamani, kisha akachukua mkoba wake na kutoa, sijui niiteje ili iwe Kiswahili sahihi, na kutoa maburungutu ya noti za 10,000 10,000 yakiwa 10, akamkabidhi Edgar, ambapo Edgar alizipokea kwa kusita sita. Haya baba, tutaonana. Naomba usininyime nikiwa nahitaji, aliongea Mama Sophie huku akiachana. Nikamwambiaje wakati nampa? Aliuliza Edgar akiwa ameshika zile fedha na kuziweka kwenye begi lake la daftari na dokumenti za chuo. Ngoja kwanza, kuna kitu nilisahau kuambia. Siku ya leo ndo siku ambayo Edgar amekamata fedha nyingi sana ambayo ni ya kwake pasipo kupangiwa matumizi. Kwanza ni ile ya kuwatumia wazazi. Kumpa nani tena mpenzi? Haina maana kwamba nataka kwenda kumpa Susan, tutagombana, alisema yule Mama Sophie huku bado Edgar akiwa haelewi maana ya tukio lile. Sasa hizi hela nipeleke wapi? Maana Edgar hakutaka kutumwa mbali sababu alikuwa anataka amwahi mpenzi wake mama mwenye nyumba. Zipeleke unapotaka, sababu ni za kwako, lakini asizione Susan. Edgar alijihisi kama yupo ndotoni, aliganda kama sanamu, kengele hatari igonga kichwani mwake kwa huyu mama hakuwa na utani juu ya kupewa utamu. Alishitushwa na mkono wa Mama Susan ambapo ulimshika shingoni na kumvuta kwake, kisha akamlamba midomo, kitendo ambacho hakukitarajia, na baada ya sekunde kadhaa akamwachia. Wai baba, usimchukize mwenye mali, lakini nakutafutia nyumba uhame kwa Susan. Hapo ndipo Edgar akaona kuwa huyu mama hakuwa na utani kwa swala hili. Akafungua mlango wa gari na kushuka huku ikiwa imetimia saa 8 kamili. Akamwona Mama Sophie akiondoa gari lake na kuingia barabarani, akarudi alikotoka. Wakati anampita alishusha kioo na kumpungia mkono huku akiachia zinga la tabasamu, na Edgar alipunga mkono huku uso wake ukiwa umejawa na furaha. Wakati huo ndipo aliposhtuka simu yake inaita. Mzee Mashaka akiwa bado anapiga gamebe pale Ubungo Maziwa ndani ya Soweto Bar, aliangalia huku na huku kama ataweza kumwona yule binti aliyemnyonya dudu jana yake, lakini akaona patupu. Akaona bora amfuate wa jana, maana naye alikuwa na sifa ya pekee, alikuwa na uwezo wa kuliamsha take away, yani lile dude la papo kwa papo. Akamalizia bia yake na kuondoka zake kuelekea kwenye gari lake, akaingia ndani ya gari na kuondoka zake kuelekea barabara ya Morogoro. Akiwa njiani ilimjia kumbukumbu ya mke wake. Asubuhi wakati anataka kumwomba fedha, pia alikumbuka kuwa mke wake anadai dudu, akajikuta anakunja midomo kwa dharau. Ah, umechoka. Alafu unataka kunisumbua sumbua mimi? Mambo yenyewe ni yale yale, aliongea mzee Mashaka ambaye amegundulika mchezo kwa kuwadandia wanawake pale wanapojilengesha. Aliwaza hayo huku akikumbuka mambo mengi aliyoyafanya na wanawake, na ndipo ilipomjia kumbukumbu ya Susan. Ngoja, nikimkosa huyo binti nitaenda Kibamba, aliwaza mzee Mashaka, akimaanisha akikosa windo lolote ataenda kwa Susan. Kumbe Susan baada ya kupiga simu kwa Edgar na kutopokelewa, aliamua kutulia kwa muda kidogo huku akijiapiza kumwadabisha Edgar ikiwa anadhani yupo na mwanamke mwingine.
Lakini ikawa inamjia wazo ya kuwa Edgar Dani mgeni ametokea Ruvuma, hawezi kuwa na mwanamke mjini. Alijiambia yeye mwenyewe huku akiinua simu yake na kuchagua namba ya Edgar na kuipiga. Safari haikuita sana, ikapokelewa mapema. Hapo Susan akashusha pumzi kwa nguvu baada ya kusikia. Halo mama, nimeshafika Mbezi hapa. Aliongea Edgar na Susan na mkono mmoja akiwa ameuweka tumboni, akilichezea tumbo lake kama wafanyavyo wazee wa kiume wenye vitambi. Nani mama yako? Si nimekwambia uchague jina la kuniita? Aliongea Susan kwa sauti tulivu huku akiachia tabasamu la matumaini rejea. Hapo Edgar akiwa anajishuku kutokana na kitendo alichokifanya na Mama Sophie. Samahani, nilisahau. Aliongea kwa sauti nzuri na tulivu iliyomfanya Susan asisimke na kukumbuka mambo ya juzi usiku. Haya, niite jina ulilochagua. Aliongea Susan kwa sauti fulani vya kilevi au kama ana mafua, akiwa anapandisha mguu na kukanyaga kwenye meza, huku mkono ukihamia kwenye sehemu ambayo kitumbua kinakaa na kufanya kama anaupitisha mkono kwa kupangusa kitu fulani. Hapo Edgar alishajua anachotakiwa kusema. Kiukweli majina yote ya kimapenzi yalikuwa ni mageni kwake. Ni chaguo ambalo litakufaa ili na wewe umechagua jina la kuniita. Hapo Susan alicheka kile kicheko cha kulegea. Basi Susan akamweleza Edgar sehemu ya kwenda kukaa ili wakale chakula cha mchana, akimtaka atangulie. Palikuwa ni Full Dose Pub, na Edgar akafuata maelekezo na kuitafuta hiyo sehemu, na dakika chache baadaye aliipata, na wakati anaingia pale akaliona gari la Susan likiingia, akasimama na kumsubiri ashuke waongozane. Na Susan aliegesha gari vizuri kisha akashuka na kumfuata Edgar ambaye alikuwa ameshamuona. Wakati Edgar anamwangalia Susan alivyokuwa amependeza sana ile mabastola aliyofungasha kwenye mapaja, Susan akagundua maana wanaume wengi hupenda kumsifia kuwa ana mapaja mazuri, ila Edgar aliona kuna gari inaingia na kama alishawahi kuliona sehemu, akawa anawaza aliwahi kuliona wapi, mpaka Susan anamfikia na kumshika mkono kuelekea ndani ya baa ambayo kwa mara ya kwanza aliletwa na mzee Mashaka na kupenda chakula chao. Ikawa ni sehemu yake ya kupata lunchi. Walitafuta sehemu nzuri na kukaa, lakini sasa wakati wanasubiria mhudumu aje wamwagize, ndipo Edgar alipopata jibu na kumgusa Susan bega. Unakumbuka siku ile uliniuliza kama nimechafuka kwa nini? Susan aliitikia kwa kichwa, ila kiukweli hakukumbuka siku hiyo ilikuwaje. Hebu geuka, alafu mwangalie mzee anayepita nyuma yako. Ndiye aliyekuwa na lile gari. Pasipo kujiuliza, Susan aligeuza shingo yake na kutazama nyuma. Ra, macho kwa macho na mzee Mashaka ambaye alimuona akitabasamu baada ya kuona wametazamana. Noma sana. Unadhani itakuwaje hapa mdau? Simulizi nzuri eh? Basi kama ni nzuri fanya hivi. Najua unasikiliza kupitia SmixApp kwa sababu simulizi hii inapatikana SmixApp pekee. Kwa hiyo hapo juu upande wa kulia kuna kidude kama cha kuandika message, bofya. Ukishafungua tena utaona kidude kimeandikwa cha kuandika message afu kinajumlisha. Ukibofya pale utapata sehemu ya kuandika comment yako kisha sende. Dondosha comment yako hapo chini kama umeipenda simulizi, na ni njia pia kuweza kutambua kama wewe uko pamoja nasi mara hapa. Kama huja login itakwambia login kwanza, usipate shida. Ukibofya hapo utakwambia login, bofya login, itakuletea sehemu ambapo kuna Gmail yako, login with Gmail. Ukisha login rudi tena hapa, alafu kibofya saizi utaweza kufanyaje? Utaweza kucomment moja kwa moja wakati wote ndani ya SmixApp. Na kama ipenda kweli basi tupe support yako kuweza kushare application yetu ya SmixApp, ambapo ukiingia mwanzo kabisa wa SmixApp upande wa juu kuna alama ya kuonesha kwamba unaweza kushare au kuforward. Fanya hivyo, share katika magroup mbalimbali ya WhatsApp na Facebook, lakini pia hata usiposhare unaweza kuwajulisha watu jamani kwamba kuna simulizi nzuri inaitwa Mama Mwenye Nyumba, inapatikana ndani ya SmixApp pekee. Kwa hiyo cha kufanya wajulishe kwamba wanaweza kudownload SmixApp kwa kusearch SmixApp wakiunganisha maneno yote matatu ndani ya Play Store na wakaweza kuipata application na kufurahia simulizi kama unavyofurahia. Basi usiwe na wasiwasi kilichotokea hapa, bado tupo katika sehemu hapa ya 5, nitakujuza wala sikukatishi utamu. Twende tuendelee na sehemu ya 5, Mama Mwenye Nyumba. Usahau kushare na kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki waburudike pamoja na wewe. Kitendo cha haraka sana, Susan akainuka na kumfuata mzee Mashaka ambaye alikuwa anakuja usawa wake. Alifanya hivyo makusudi ili Edgar asihisi kitu chochote kinachoendelea kati yake na mzee Mashaka, lakini licha ya kusimama mzee Mashaka nusu ampite Susan kana kwamba hakumuona kabisa. Kumbe baada ya kutoka Ubungo na kuyakosa mawindo yake na kuamua kwenda Mbezi kwa binti wa jana, alipofika tu akaingia ndani ya Full Dose Pub akiwa anatazama huku na huku.
kama ataweza kumuona binti wa jana. Baada ya kutupa macho kaunta, akamwona binti wa jana akiwa amevalia kigauni fulani hivi ambacho kilisababisha eneo kubwa la chini kuwa wazi kutokana na ufupi wake, lakini leo alivaa taiti nyeusi na hapo akatabasamu kwa ushindi aliyoupata. Huku akitembea kumfuata binti wa jana ambaye bado alikuwa hajamuona mzee Mashaka, alikuwa busy anakata kilaji huku anaongea na rafiki zake wawili, wote wa kike wakiwa wamevaa kama yeye. Lakini wakati anataka kupita meza moja akashangaa akidakwa haraka na kutahamaki ni Susan ambaye alishatambua kuwa lile tabasamu halikuwa la kwake. Inamaanisha mzee Mashaka alikuja kwa issue nyingine kabisa pale Frudos. Oh, upo hapa? Sikukuona kabisa yani. Aliongea mzee Mashaka huku akipepesa macho huku na huku angalia kama kuna kiti cha wazi akae ili kupunguza uwezekano wa kuonekana na binti wa jana. Na ndipo alipoona meza yenye kijana mmoja mdogo na kuna mkoba wa kike pembeni ya kiti kimoja kati ya vitatu ambavyo vilikuwa wazi. Samahani sana kijana, tunaweza kukaa hapa? Mzee Mashaka alimwambia Edgar huku Susan akijiandaa kumhamisha meza wakakae mbali kidogo, lakini alishachelewa. Haina tatizo mzee, wewe kaa tu, aliongea Edgar akimtazama Susan usoni, naye akazuga kuwa haina tatizo, japo moyoni alijua kwamba yanaweza kuharibika muda wote. Mzee Mashaka alivuta kiti na kukaa akitazama upande aliotoka akiipa mgongo kaunta. Umekuja kupata lunch, mbona umechelewa sana? Aliongea mzee Mashaka baada ya kuona mhudumu wa chakula amesimama pembeni yao. Nilikuwa namsubiria huyo. Hapo mzee Mashaka akazinduka kutoka kwenye wenge la kumkuta Susan mara hapo. Hivi mpote ni mfanyakazi mwenzako? Aliuliza mzee Mashaka akimtazama yule kijana Edgar na kurudisha macho kwa Susan. Ni mdogo wangu huyo, ni mtoto wa mama mdogo. Amehamia kile chuo cha Kibamba. Sasa hata mimi nilikuwa sijui kama yupo hapa. Hivi leo asubuhi amenipigia simu ya kwamba ana shida na fedha ambayo imepelekwa kwenye malipo ya robo muhula. Licha ya Edgar kujiuliza maswali ambayo alijipa majibu ye mwenyewe juu ya utambulisho ule, lakini bado alikuwa anaunganisha picha moja baada ya nyingine juu ya mzee Mashaka. Okay kijana, karibu sana, aliongea mzee Mashaka akimpa mkono Edgar. Asante sana mzee. Utambulisho uliishia pale kutokana na mzee Mashaka kuwa mwenye haraka ya kuzidi. Alitoa shilingi 500,000 na kumkabidhi Edgar huku akimsisitiza ajitahidi kwenye masomo. Kisha akamwambia Susan kwamba anamuwahi mtu mmoja ambaye ana miadi naye pale bar, ni mambo ya kibiashara. Hapo mzee Mashaka alimwachia 20,000 ya kulipia chakula, kisha akainuka na kuondoka zake akipishana na mhudumu wa chakula akiwa na tray la chakula alichoagiza. Kisha akaelekea moja kwa moja akiyapita maua marefu na kuzunguka nyuma. Kiukweli Susan hakujua kama kule watu wanakaaga wakipata burudani. Unasema ulimjua wapi huyo mzee? Aliuliza Susan akijiandaa kuanza kula. Si yule ambaye nilimwagia maji machafu siku ile usiku, lakini nimeshamsamehe. Da, hela zote hizi hivi tugawane? Aliongea Edgar kwa sauti ya chini na kumfanya Susan acheke, kisha Edgar naye akacheka pia, huku bado wanaendelea kupata chakula. Ugawane na nani? Si umepewa wewe? Alafu acha uongo. Ulimwonaje wakati ilikuwa ni usiku? Aliuliza Susan huku moyoni akikiri kuwa anachoongea Edgar ni ukweli mtupu. Hebu angalia pale wanapouza pombe. Aliongea Edgar akimuonesha kule kaunta na Susan akatazama. Unamwona yule dada wa kushoto kabisa? Susan aliitikia kwa kichwa huku mapigo ya moyo yakimwenda kasi na kusababisha pumzi kuwa nyingi kifuani mwake. Alichokifikiria pengine Edgar anataka mwambie yule dada ni mzuri au amependeza au kitu chochote ambacho kitaonyesha kuwa Edgar amempenda, maana hakukumbuka wakati wapo na mzee Mashaka alimwona akitazama sana kule kaunta. Sasa siku nilivyokanda mguu sijuzi Jumamosi. Susan akaitikia kwa kichwa huku macho yote usoni kwa Edgar akiwa amesitisha kula, na hapo Edgar akamsimulia kila kitu kilivyokuwa alipomwona mzee Mashaka akimchukua yule mwanamke na kumpandisha kwenye gari kisha wakasepa. Hapo Susan akakumbuka kweli kwamba siku ile mzee Mashaka alionekana mwenye haraka sana, na ndio siku ambayo Susan alimkuta baba yake akiwa na mwanamke ba. Susan akamtazama tena yule mwanamke na sasa alimuona akiongea na mhudumu, kisha akamwambia kitu rafiki zake wote wakacheka kisha ngingi. Alafu yule mwanamke akaondoka na kuelekea kule alipokuwa ameelekea mzee Mashaka. Edgar hakuwa na wasiwasi maana alikuwa anahisi yule mzee ni bosi wa mama mwenye nyumba. Kitu cha ajabu kwa upande wa Susan, hakuwa amejisikia wivu wowote juu ya mzee Mashaka, zaidi alibadilisha maongezi. Hivi ule usiku hukunifanya wewe? Maana nilala fofofu. Angalau kidogo sasa Edgar alianza kumzoea mpenzi wake. Kukufanya nini? Japo alikuwa ameelewa alichomaanisha Susan, lakini naye akajitoa ufahamu kidogo. Na hapo Susan alicheka sana kiasi cha watu geuka na kumtazama, na alipomaliza kicheko akili zikarudi kwa mzee Mashaka akimuonea huruma mke wake, maana yeye aliapa kutompatia kitumbua chake tena. Hivi Mama Sophie alikuacha wapi?
Swali hilo lilimshtua sana Edgar, lakini akatumia ujanja wa hali ya juu sana na umakini mkubwa, akaficha hali yake na akakumbuka alichoambiwa na Mama Sophie. Hapa naitwa si pale kwenye mabasi mengi pale, aliongea na kumfanya Susan acheke tena. Kwani muda wote huu unakumbuka Ubungo? Ubungo Terminal. Hapo nusu apaliwe na chakula kwa kicheko. Mida hii Mama Sophie alikuwa bafuni anaoga mara ya pili baada ya kuoga nyumbani Peace Village, ikiwa ni dakika 10 toka afike hapa nyumbani kwake na kupitiliza chumbani kwake kisha kuingia bafuni kuoga. Kiukweli mama huyu alikuwa amesimama chini ya bomba la kuogea, tunaita bomba la mvua, huku akijipaka sabuni kila kona ya mwili wake na kufanya yale maji yanayomwagika shuke na lile povu. Wakati wote ilikuwa inamjia picha ya tukio ambalo alikuwa ametoka kulifanya muda mfupi uliopita na kijana Edgar. Alikumbuka sana baada ya kushuhudia kijana anashusha mzigo kwa mara ya kwanza, wakati yeye ameshashusha muda mrefu. Na wakati huo mzuka umeshaanza kupanda upya, lakini kijana akachomoa dudu na kumtazama yeye ambaye bado alikuwa amelala akionyesha kwamba anahitaji dudu. Edgar alianza kuchezea kialage huku akiminyamia chu zake, na hapo alisikia utamu na kusababisha azungushe kiuno chake huku akipandisha kwa juu kuonesha ya kwamba anahitaji mkandamizo. Na bila kutegemea akashangaa kuona dudu ya Edgar ikiwa inaingizwa kwenye kitumbua chake, tena ikiwa imesimama imara, na mziki ukaendelea kama wanaanza. Na pia alikumbuka staili mbalimbali walizotumia. Mawazo hayo yaliendelea hata alipokuwa amemaliza kuoga, na baada ya kumaliza kujipaka mafuta akajilaza kitandani huku mawazo hayo yakitawala kichwani mwake. Akatamani angekuwa na namba yake ya simu angempigia ili asikie sauti yake. Nimefanya ujinga sana kusahau namba ya simu. Hebu kuja nimpigie Suzan ili niongee na Edgar. Alijisemea Mama Sophie huku akichukua simu yake na kuanza kutafuta namba ya simu ya Susan, wakati wote akiwa amejilaza hapo kitandani akiwa uchi kabisa. Je, unadhani itawezekana kweli Mama Sophie kuongea na Edgar? Na vipi mapenzi yake na mzee Mashaka ndo kweli yamekwisha? Hebu fanya hivi, endelea kufuatilia mkasa huu, maana inaonekana varangati kubwa sana linakuja mara hapa. Maana kama mama huyu akifanikiwa kupiga kwa Susan na kuhitaji kuongea na Edgar, hivyo hufikirii kwamba Susan ataanza kuingiwa na mashaka juu ya mama huyu na kuanza kumtilia mashaka pia? Lakini mengi najua unahitaji kuyajua. Usikose kuungana nami katika sehemu inayokuja, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi Mama Mwenye Nyumba. Nakukumbusha tu kama unafurahia simulizi hii na kwa kuwa unaipata bure kabisa ndani ya SmixApp, support yako ni kuwajulisha watu wengi zaidi juu ya SmixApp katika magrupu ya WhatsApp na Facebook kwa kushare application hii. Na jinsi ya kushare hapo mwanzo kabisa, ukiingia ndani ya app kwa juu utaona mshale ambao unakuonyesha kwamba unaweza kushare app hii. Basi ukibofya hapo unaweza ukachagua kushare WhatsApp, Facebook au katika mitandao mingine ya kijamii na kuwajulisha watu wengi juu ya application hii, lakini pia simulizi hii ya Mama Mwenye Nyumba kuwa inapatikana bure kabisa huku ndani ya SmixApp na ina burudani kweli kweli. Mimi nawe tena, mimi ni DON, tukutane ndani ya sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6, Mama Mwenye Nyumba.